Nonsense matako hii, omba omba wewe kama sisi ni magifta hata zingekuwa si ungekuwa wapi matako hii ng'ombe hii punda hii.
Ghasia ya mwanaume. Alafu unakuja kuambia mamangu, mamangu amekufanyia nini? Takataka hii. Ghasia kwenda. Gifta wa nani wewe? Unaweza kuwa gifta wa nani? Kama umeshinda kulea hata mtoto wako unaweza kuwa gifta.
Fungua hiyo mdomo wewe matako hii, kama si mimi hata si kama ungekuwa umefika wapi.
Wewe mwenyewe umeshinda hata kulea mtoto wako unaweza kuwa gifta wa nani?
Nonsense matako hii.
Takataka hii.
Nonsense wewe, fungua hiyo mdomo na nimekudinya kila mtu nimetamani kudinya.
Ghasia ya mwanamke ya mwanaume.
Mtu nimetamani kudinya nishaimdinya.
Unaweza kuwa gifta wa nani? Wewe mwenyewe umeshinda kulea mtoto wako.
Nonsense, useless.
Lea mtoto wako kwanza, mjue kenye anakula kwanza.
Matako hii imeshindwa kudinya mtoto wa nani wewe?
Ghasia ya mwanaume.
Na uko hapo bado unaombelea mbelea kuuma, unataka kuuma bado.
Takataka wewe. Bab Fiona, lipa Fiona pesa yake ulimtumia, ulitumiwa
Nimedinya hata nimesema mtoto na yeye bado uko hapo unaombelea mbelea kuuma.
Ndio huyu mimi ni Recho,
6000 ya credit takataka na
Inakuuma bado, inakuuma bado.
nimekutumia kila kitu.
mapua zigzag.
Recho, nimekutumia.
Mkundu wewe, mkundu hata ina nini
Inakuuma bado. Bado inakuuma.
Umeona?
ghasia takataka.
Bado inakuuma. Bado inakuuma. Bado inakuuma hata nishamdinya, hata nishamshalisha mtoto.
Inaniuma itakutalipa 6000 na wache kufunga macho. Mchawi wewe takataka.
Nishamshalisha mtoto inakuuma nini? Inakuuma nini?
Kwenda nakwambia, lipa huyu kwanza, lipa huyu, wachana na mimi, lipa huyu.
Move on, get over it. Get over it, motherfucker.
Foina lipwa takataka na hii mwanaume mjinga takataka.
Get over it. Mnaweza tafuta akina Foina, mtafute na akina Choina na John na Joseph. Mimi am captain, I'm here to stay.
Kwenda kajifunze kwanza kuongea Kiswahili, wacha kuniambia pa machoni na machose.
Tafuta kila mtu, tafuta hata Poskani, tafuta Poskani na Joskani na kila mtu.
Mkundu huyo. Poskani gari ya kwenda wapi?
Mkute hapa mshikane yote TikTok mzima.
Poskani gari ya kwenda wapi?
Mimi am captain, I'm captain.
Takataka.
I'm here to fight for myself.
We acha kulenga, mimi nimenyamaza.
Nonsense, matako hii nonsense.
Fungua nini, chukua, lipa pesa ya Foina kwanza, nikucharaze tena.
What the fuck are you? Musa Mkundu wewe, Musa Mkundu wewe ukuja kunitishia mimi.
Wacha nimeze. Nani anauza mkundu? Nishaikuuzia ama nishauzia babako mkundu hii?
Musa Mkundu ukuja kunitishia mimi wewe mtu mwenye anauza mkundu mwenye huna mbele wala nyuma.
Nishaikuuzia ama nishauzia babako? Takataka wewe.
Mamaka anauza hapo chipo.
Nishaikuuzia ama nishauzia babako?
Matako hii tunapigwa right and center.
Nilete babako aniuzie takataka hii mkundu hii.
Unanuka mafi. Hata ukiingia live peke yake hivi mdomo inanuka mafi. Mdomo peke yake inanuka mafi.
Takataka ya mwanaume.
Do we don't need any evidence?
Kwenda huko takataka hii na hiyo sura, hata sijui wanawake wanakupendeanga nini na sura mbaya, sura kama kiatu, takataka hii ya mwanaume.
We don't need any evidence. Unanuka tu mafi. Penye unaonekana muonekano peke yake unanuka mafi matako hii. Nyamazia mdomo hata this was even about you.
Kwenda huko. Ati captain, captain wa wapi?
Listen, motherfucker, this was not even about you.
Takataka hii. Mimi utanizoea, usidhani mimi ni wale wa mama, usidhani mimi ni mabibi zako mbwa wewe.
Shut up, shut up. Nobody wants to hear about you. Let's talk about important things, motherfucker.
Mimi si mabibi zako, kwenda huko.
We don't want to hear about your nonsense.
Usinifungie macho hapo takataka ya mwanaume.
Shut up, shut up your mouth. Shut up, shut up.
Unafungia nani macho takataka?
Nobody wants to listen about you.
Hata wewe shut up, mkundu.
Shut up, motherfucker. Let's listen about important things.
Mkundu wazi wewe takataka.
Wacha tusikize viona matako mkundu hii.
Kwenda huko mkundu, mkundu windsock takataka hii.
Nyamazisha mkundu. Unataka unaicha kama ulikuwa na shida na mimi ungekuja hapo nipigie simu.
Unaambia nani ya shut up? Unadhani mimi ni mabibi zako, you narcissist.
Matako hii mapengo hii ng'ombe hii.
Mimi si mabibi zako takataka wenye una control venye unataka.
Wewe valisha mtu utoe mkundu bibi yangu na hiyo mkundu yako chafu unahara.
Mimi hujainitumia pesa yoyote. Umenizalisha, unanitombanga mbua hii takataka wewe.
Unahara from Monday to Sunday. Mtu mwenye unahara from Sunday to Monday.
Tupatane nikupige hiyo mapua ghasia, nikuvunje hizo miguu zote hapa Nairobi mkundu hii.
Ukuja ukwe matako hii, toa hiyo muharo yako hapa wewe.
Takataka ya mwanaume.
Enda usaidie mamako aache kuuza chipo.
Takataka hii. Kwenda lipa 6000 ya wenyewe kwanza umbwa.
Nitakudinyia mamako, nitakudinyia mamako na babako na watu wa kwenu wote, alafu niwasaidie at once.
Na mamako mchawi Kisii, mamako ni mchawi Kisii. Na mamako ni mchawi Kisii, anavaa matambara umbwa hii takataka wewe.
Niwatoa hapa nonsense wewe. Mkundu hii afadhali akuwe mchai kusia asiuze chapo hata Marisadi alisema anaweza taka amdinye.
Kwa unaambia nani? Mamangu anauza chipo na mamako ni mchawi Kisii anavaa matambara kwanza kajoka.
Hata anataka kusaidia Marisadi amdinye mkundu hii.
Joka enda kwanza ukafungulie mamako biashara umbwa hii.
Toka hapa, toa hapa, saidia mamako kwanza wewe mwenda wazimu.
Ndio ukuje utaje mamangu hapa mkundu hii ya mwanaume.
Saidia mamako kwanza, saidia mamako mkundute.
Takataka wewe. Na kuambia pia wewe mamako mchawi, enda ukamfungulie biashara.
Saidia mamako mkundute, umeombaomba hapa for 10 years.
Enda ukamfungulie biashara.
For 10 years umeombaomba hapa TikTok.
Na kuambia enda ukafungulie mamako wewe mwenye anakaa mchawi ukamfungulie biashara umbwa hii.
Saidia mamako wewe. Mkundute uko bado uko na Mazda Asela ndio
Yeah. Takataka hii ya nimenunua, ulikuwa unataka aje mchawi wewe ghasia.
unashindia hapa watu. Mwenda wazimu wewe, enda saidia wazazi wako wewe.
Nimenunua, ulikuwa unataka aje mchawi hii ghasia ya mwanaume.
Saidia wazazi wako wewe, mchawi wewe.
Takataka hii.
Wewe saidia.
Ulikuwa unadhani mimi ni ati wale wanawake na kuna kunini?
Uliwa Chira wa alafu uko hapo nafikiria tutakusamea.
Si hakuna heshima na kupea mkundu.
Utasumbuka hapo, utakuwa unaombaomba matako ya umbwa.
Pasuka ghasia, sura mbaya.
Utakuwa hapo unaombaomba wewe, wewe ndio uliua Chira kwanza wewe.
Sura mbaya wewe ghasia, sura kama mbukinya takataka hii.
Wewe ndio uliua Chira alafu unasema unakuwa Chira wewe mwenda wazimu wewe.
Unaambia nani sasa wewe takataka? Unaambia nani wewe takataka? Lipa Foina, Foina fungua mic ulipwe.
Muuaji wewe, toka hapa. Muuaji toka hapa.
Fungua mic ulipe.
Muniletea kina Foina, muniletea hata kila, muniletea kila mtu muuaji wewe.
Fungua TikTok, fungua mic Foina ulipwe 6000.
Tunyamazishe mdomo tusikize Foina basi.
Fungua, sikunyamazi. Mimi nadhani mimi ni mabibi zako takataka wewe.
Nyamazisha mdomo tusikize Foina.
Mimi am not your wife, sumbua hii.
Nyamazisha hiyo mkundu yako tusikize Foina.
Mimi ni bibi yako.
Nyamazisha hiyo mkundu tusikize Foina.
Mimi ni bibi yako. Mimi si bibi yako takataka wewe.
Nyamazisha mkundu tusikize Foina matako hii.
Mkundu hii. Mimi usiniambie ninyamaze, mimi ni bibi yako.
Mkundu hii. Useless motherfucker.
Takataka hii umenizalisha ama umenioa mkundu.
Enda usaidie mamako. Unafikiria mimi unaweza penye ulio Chira wewe?
Kwenda huko, enda ukanyamazishe mabibi zako huko takataka wewe.
Mtoa watu ushuru wewe. Wewe mwenye unatoa watu kafara wewe.
Enda ukanyamazishe mabibi zako takataka, tupatane wewe mbua hii Nairobi.
Twende utoe mamako penye ulitoa babako kafara wewe.
Kwanza hata nisikupate hii Nairobi nikuvunje hizo miguu zote takataka hii.
Mshenzi huna mbele wala nyuma. Ndio maana una jicho moja unaangalia hivi kama kiwete.
Umezoea watu hapa sana takataka wewe.
Matako ya umbo wewe. Mimi huwezi nitoa kafara, huwezi nitoa kafara mimi mwenda wazimu.
Ukifika Kenya tena na kuvunja hizo magoti takataka, leo mapua inakaa zigzag.
Huwezi nitoa kafara mimi mwenda wazimu.
Takataka wewe. Lipa Foina.
Matako wewe, enda utoe mamako kafara.
Lipa Foina nini pesa yake 6000 mbua hii.
Nonsense. Very stupid. Leta Foina, naleta wengine.
Lipa Foina pesa yake 6000 mbua hii.
Hata leta Poskani hapa akuwe ni witness wako matako hii. Nonsense. Mimi am captain motherfucker, I'm not like you.
Mulipe, uliomba mpaka credit takataka ya mwanaume.
I'm not weak like you.
Unaomba mpaka credit kwa wanawake umbua hii, ukiwaonyesha mboro.
Mimi sifanyi tap tap. Matako hii. Mimi sifanyi tap tap kama wewe.
Unadhani alafu unakuja hapa kuniambia ati mimi ni omba omba takataka.
Ng'ombe hii, fungua hiyo mdomo yako hivi.
Foina,
Tuache Foina Foina ongee. Mbona uache Foina ongee?
Foina umetuma evidence, Rachel umetumiwa evidence.
Uache Foina ongee basi kama ako na evidence.
Pesa ilipiwe.
Ametuma evidence,
Aya, na mute
Uache Foina ongee matako hii.
ametuma, ametuma.
kwenda na mute, acha ni mute.
Uache Foina ongee, mbona unafungua mdomo yako
Wacha ni mute basi.
Aya, cheers, cheers kwa vita.
nyamazisha mkundu. Tako.
Chai ni tamu kwa wenyewe.
Siazimisha mkundu Foina ongee. Nonsense. Matako hii. Kurueli.
Chai huanga tamu kwa wenyewe. Let me enjoy. Aya, Foina, Foni amenitumia.
Ah, leo nitawakanyaga. You thought that I was here to joke.
Foni amenitumia nini?
To share, share, share kwa screen, share kwa screen.
Hapa. Ayayayaya, la, let me forward.
Everybody can see the screen.
Okay.
Yeah, share kwa screen bwana, kila mtu aone.
Naweza, yes, ni share, wacha nitume kwa hii namba yangu.
Share kwa screen. We want to see everything on screen. Hatutaki vitu yenye inafichwa.
Sawa.
We want to see everything.
So we as Africans, okay, and I think you married an African lady. You are supposed to come pay the dowry. Did you do that? Another question, sir. Please, okay, please bear, take another question, sir.
Mhm.
How do you do such kind of a thing while people know you as an abusive husband? You are found like immediately after the wedding, you went ahead to abuse your baby mama. You know, okay, leave alone whatever people are saying that you exposed her, or you exposed her nakedness. No, not that one. You, after all, you came in a very defensive way. You came, you were really vulgar on her. You really talked a lot. Sir, what triggered you? Because if you respect your baby mama, you could have even, hey, say that she has my kid. Let me respect myself and not go hard on her. But you with your wife, you with your wife said to go vulgar on her.
Okay, no, okay. I understand. I understand your questions. Let me let me answer your questions. Okay, your first question was about like I don't know. I can't even remember. Anyway, let me answer the ones that I remember. The first thing is this. Me, I've never disrespected.
You're free welcome. You're free welcome, bro.
I've never disrespected anybody to start with. On my wedding day, Boscan and my baby mama, they collided together to try to spoil the best day of my life. Wakakuja hapa wakasema sijui nimeonyeshana kinembe ya mtu, which was a very fat lie. Even after they have done that, I'm on record nikidefend baby mama wangu nikisema namuelewa, kama ni yeye alifanya hivyo, yeye naweza muelewa cause she's baby mama, na baby mama they are allowed to have baby mama dramas. I've experienced that before and I know it's going to happen. That's why I can tell you and I confirm to you, mimi na baby mama wangu we have no any differences. The only differences we have ni kiburi. Niko na kiburi na yako na kiburi, hiyo itaisha with the time. But mimi na yeye we don't differentiate in ideologies. We are all, sisi wote tunapenda mtoto wetu, anapenda mtoto wangu venye anapenda mtoto wake, hivyo hivyo. We have no any differences. Na mimi sijai kuja hapa, the only time nimewahi mtusi ni wakati walishikana yeye na Nihan na Pansi na nani tena na Sabrina, wakakuja kutusi bibi yangu, then ndipo hapo, that's the only time niliwakanyaga. Now I realized very quick that it's not going to go her way. She withdrew out of that kind of nonsense. So you have to learn. If you come for mine, I'll come for you and I'll eat you alive. But other than that, I was very respective and I've always respected her. And she knows that because I told her that mimi, when it comes that you have my kid, I will never cross the line to disrespect you or to come here and talk about you. Ndio maana uonangi mimi simuongelelei pale popote. Umeisikia mahali nimefungua live na muongelelea? Watu wanakuja hapa wanatype oh baby K, wanakuja wanatype sijui mbrikimo sijui. I don't even talk about it. Hata nimefilter hiyo China kwa live zangu kwa sababu of respect, because you have to respect, because she's the mother of my kid. Say that she's perfect or anything. So it's because of that. But kwa sababu lakini when she akiungana na machokora wengine, they insult my wife, I will deal with them because I'm the best person who deals with people who come to my life.
Okay, sir, thank you so much.
Mimi ukijaribu
Captain Sir, you have exhausted that, okay? What can you have to speak about this one, okay? Your current wife has some documents belonging to her ex-boyfriend, okay?
This one,
And you know about it, sir.
Sir, if as a man, sir, thank you.
Acha
Let me make my question.
nikwambie, acha nikwambie, Let me tell you No, I know what you are talking about.
Let me make my question, sir. Let me finish my question, sir, because You don't give me time.
The fact that you said that I know about it.
You don't give me time, sir. You don't give me time.
Okay, go ahead.
Give me time, sir, because you do speak for, like, I'm supposed to talk more. You shall be supposed to ask
Okay, what I can ask you to say, what I want you to say, if you're going to say about these things, be very specific. If you're going to talk about documents, say which kind of documents and which time and how did they come to my wife and say.
Here's the certificate of the like,
So be very specific. But if you want to, kama unaenda kugeneralize, then I will counter you. If you want to
I'm not generalizing the immediate current ex-boyfriend, sir.
be very specific then. I want you to be very specific. Come and say what documents gani hizo bibi yangu ako nazo. Be very specific.
Sir, I think, sir, you are harassing me because sir, no, you are harassing me.
Don't think, don't think. Say things that you know. Because if you want to say, I want you to say things that you know. Don't say things that you think.
Zakayo came and said, Zakayo, exactly, Zakayo, yes.
Okay, alisema nini? Okay, alisema nini?
He said that your so-called wife has some document that he made with.
Which documents? That's what I want you to be specific.
The Form 4 certificates.
Otherwise, don't talk about them. Which documents?
The high school certificates.
Alimaliza high school? Uko sure?
We don't know, but okay.
Okay, then don't come here.
Okay, sir.
Don't come here. Don't come here to talk about things that you are not sure of. That's why hiyo ndio sasa heshima. Unaona tukisema tunaheshimiana mimi na wewe. Don't come here to bring propaganda. Ni kama mimi nikuje niseme nimesikia mtu ni kama mimi ni kama mimi nikuja nikuulizie nikwambie nimesikia mtu anasema unadinyonga mkundu.
Sir, you are here to sir, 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 sir.
Unadinyonga mkundu wewe?
Sir, I think I'm here. I'm supposed to You are sir, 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 You are no, but you are harassing me.
Nikuje niseme sasa hivi nilisikia mtu alisema unadinywa mkundu. Okay, let's respect each other. Let's respect each other.
You are harassing me because you should answer question.
No, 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 no. We should respect each other. You should not come.
Sir, you should answer question as asked.
Don't, nah, don't.
You should not be so defensive.
Let me tell you this. Don't disrespect my wife
I'm not disrespecting your wife.
Okay,
while you are trying to say it's a question.
You are so defensive instead of answering questions.
Unless you are, that's why I said unless you know wewe
Samir, we jibu swali, wacha swali
Sir, I
matako ya umbwa wewe,
ajali.
told you you should answer
wewe na mdomo yako inakaa matako ya
Ah, sikia.
question. I
kinyabori wewe. Don't
Ah,
think Samir, you're so
ask me question.
mimi sikia, sikia.
defensive.
Mimi mimi usiniulize swali za ujinga, wewe nyamazisha mdomo.
Na usikuje hapa ati una live US.
Nyamazisha mdomo mimi.
Ah, sikiza.
Hata ukuwe mahali huko mimi I don't care kama uko US ama wapi.
Wewe si wa kwanza kuishi US.
Nyamazisha mdomo.
Sikia, tuongee tu kama mandume juu, wacha mdomo mingi kama mwanamke.
I'm talking to Abdul. I'm talking to Abdul.
Wacha mdomo mingi.
I'm here talking to Abdul.
Okay,
In fact, let me tell you this. Mimi I'm not going to be here to be intimidated by anybody.
Umeulizwa tu
Abdul is asking a question and I'm okay.
umeulizwa tu question, just jibu tu swali, jibu swali, wacha kukua.
When it comes to your chance to ask questions, you will ask questions, my friend.
Stop defense.
Abdul, if this is how you want to conduct this, mimi I will drop and go.
No, don't drop.
No, no, no.
Okay, sir.
We in the
Okay,
Mimi
same US.
Okay, Samir, Samir,
I will leave you guys to talk to yourself.
Okay, Samir.
no, Samir usiende.
Mimi sitaki mambo mingi.
Okay, I've Ngoja.
Mimi nimesema mtu mmoja niulizie swali.
Sawa, sawa, Samir.
Hii swali ilikuwa ni ya Abdul. Nimemwambia Abdul, if he's not sure about what he's asking about, he needs to rectify the question. Don't come here and asking me generous questions.
Sir. Okay, okay, sir, sir.
Wewe Abdul, kama uko sure, if you are sure that my wife ako na certificate ya Kasongo, ukuja hapo niulizie mbona bibi yangu ako na certificate ya Kasongo. But if you are not sure about it, don't come here and asking me generalized questions. Be specific.
But sir, we are going with whatever. Okay, sir, those are the allegations that were on the streets.
Okay, whatever sasa if we are asking everybody yenye iko kwa social media, watu wanasemanga mimi ni mwenda wazimu. Penye nimeongea na wewe hivi umeona mimi ni mwenda wazimu. Mimi watu wanasemanga wewe unadinyonga mkundu.
Of course, Samir was kwa mwenda wazimu juu wewe
Penye nimeongea na wewe sasa hivi wewe unadinywa mkundu. Unadinywa mkundu. Kwa sababu watu wanasemanga unadinywa mkundu.
Sir, I don't know. I don't know why you are asking about Mamukundu. If you want it, sir, you should tell me direct because you have insisted on that question so much. I don't know whether you are
The same way you have insisted about my wife.
You've been so particular asking that kind of a question, sir.
Kwani unataka
I don't know whether you are you a transgender?
Kwani are you unauza mkundu?
I don't know whether you are a transgender.
Abdul, Samir, Abdul na Samir, relax, relax.
No, sir, it is a, this one is just a direct question.
Tulieni. Relax, ulizeni maswali. Relax, relax.
Uliza maswali yenye yanaweza kufaidi bro.
Shot, piga shot, piga shot. Watu wapige shot.
If you start asking me stupid questions, I'm going to give you stupid answers. You can never come here and disrespect me.
Samir, Samir, let me bring a shot. Samir, let me bring a shot. You take a shot.
Don't disrespect me in any form or shape because niko kwa platform yako.
Then we keep on with the question. Samir, Samir, take
Respect me, I will respect you. If you ask me stupid questions, I will ask you stupid questions.
No, okay, take it easy, Samir. Okay, Samir,
Unaniletea
Samir, take some
take it
ujinga gani hizo?
water.
easy, bro.
Okay, Ekeben ask question. Let me Ekeben, ask you questions.
Don't ask me stupid questions. I'm not going to answer stupid questions.
Okay, Samir, let Ekeben ask you some questions, sir, because let me take
No,
Okay, let him ask you question because you have no question to ask.
a break.
You ask nonsense.
Samir ako sawa.
Okay, Ekeben, go on with the question.
I think I think for that Samir ako okay.
Let me mute.
Because of what? Just be specific, like unamuuliza document gani?
Sasa huwezi niambie the street job.
Are you saying you have to be specific? Ako sawa na yeye. Ako sawa. So Samir, sema uko aje bro?
Niko poa Eke Bengi.
Yeah, I know you know what they are talking about. So
I really don't know what they are talking about. I've heard a lot of things on social media. Ndio maana nimesema just the same way nilisikia Abdullah anauza mkundu. Sasa hivi muulizia anauza mkundu, anaweza niambia anauzia nani mkundu? Because there is people say a lot of things. Mimi watu wanafikirianga mimi ni mwenda wazimu huko TikTok. Mimi ni mwenda wazimu. Ukiongea na mimi utaelewa mimi si mwenda wazimu. I'm even smarter than 99% of people on TikTok. So it's up to you to decide what you want to believe and what you don't want to believe. Ask questions that are going to get you to the truth, but don't ask stupid questions, things that you are hearing. Validate them before you ask them. Me, I don't know anything. Sasa mtu aanze kuniulizia juu ya ex zangu. How do I know? For example, uniulizia who is my ex dating. How am I supposed to validate that? I cannot really assume. Maybe mwenye ametuambia. But I don't know anything about that. How I'm not here. One thing I can never allow is anybody to disrespect my wife. If you touch my wife, I will touch you and your family. And there's nothing you're gonna do about it because I will come to you like
Okay, sir, Samir, thank you. Let me correct you. This thing was not all about your wife, okay?
Okay, don't talk about my wife if you don't have
You are to ask, you are to answer question. But no, you are too much defending your wife, of which is not the part of She's not, she's not Okay, she's not the topic here.
Okay, my wife is my wife. That's my job to defend her. My job is to defend. My job is to defend my wife because I'm his husband. My job is to defend her. If you have a problem with that, take it to the court.
But sir, we know you are a polygamous man. You are a polygamous man, sir. We know you won't stay for long.
Who told you that? When did I tell you that? When did I tell you that?
You won't stay for long. We know you, sir.
I'm only married.
You are full of Okay, sir.
I'm only married to one wife.
If I, if okay, sir.
I'm only married to my wife. I'm not polygamous to anybody.
Okay, let me use this. If you say you are a womanizer, will I be wrong?
I'm not a womanizer.
You are a womanizer.
Who told you that?
The last time you were here, you were sleeping with how many women?
I can sleep with the 20 women, but now I'm married.
And they came and exposed you.
I'm married now. Now I was single.
Okay, sir. Okay, like I'm using the last time.
I was single then.
Okay, if I say you because the last time you were here,
Okay, you can't use the last time. That's the last time. That's not me now.
Sir, you are a woman.
Okay, then go talk. Go talk to myself then. Go talk to myself then, because I'm not the same person. You can go find me then and talk to me then, because me now I'm different. I'm different. I'm thinking different. I'm a married man. Sasa ni kama sasa ni kama sasa ulizie Otuoma.
And why you sir, answer the question.
Wacha nikwambie, ni kama ulizie Rachel Otuoma, ni kama ulizie Rachel Otuoma.
Answer the question. No, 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 sir. This is not okay, Rachel Otuoma, I'm gonna go and ask.
Unajua Rachel Otuoma, wacha nyamaza kidogo, nyamaza kidogo. Life ni yako, lakini nyamaza kidogo. Ni kama ulizie Rachel Otuoma. Rachel Otuoma ameniona mara mbili. Ameniona nikiwa na Mbirikimo na ameniona nikiwa na Nana. Ukiulizia atakwambia gani? Hawezi chagua, atabidi tu achague tu mwenye niko yeye sahihi.
Okay, let's take a shot. Then I ask you the next question. Let's take a shot together first.
Acha kwanza, si wewe unafaa kuniulizia, acha Ikebengi waniulizie na wengine. Umeniulizia maswali za usenzi.
Ukisema nichague, nitachagua Mbilikimo.
You are not answering my questions.
Nitachagua Mbilikimo, Samir. Ukiniambia nichague, nitachagua Mbilikimo.
Unajua tu utachagua Mbilikimo, lakini sasa hiyo itakuharibia biashara ya Valentine's. Kwa tunafaa kufanya biashara ya Valentine's. Hiyo tu inakuharibia biashara ya Valentine's, tunaenda tunafanya mtu mwingine Valentine's. Because Valentine's is next week. We need to do business. Wewe umeleta feelings za Mbilikimo. Hiyo ni shauri yako, kula ushauri wako. Mimi sasa nitaenda phone store niwaulizie kuna mtu mwingine anauzanga simu hapa because we need to buy phones regardless kama wewe umechagua Mbilikimo, because mtu mwenye anafanya biashara hafai kuchagua mtu.
Guys.
Yeye anafanya kufanya biashara. Sasa unaenda kuchagua mtu. Sasa hiyo ni shauri yako. Mimi huwezi kuja kunilaumu. Mimi nitafanya biashara na phone store. Ni venye tu nisitafanya biashara na Rachel cause yeye amechagua Mbilikimo. Sasa mimi maisha inaendelea. Ni hivyo tu maisha inaendelea.
But sir, I think you didn't answer my question. You are so defensive and it's so wrong. I told you I'm gonna be professional.
No, don't bring my wife to things that I don't
I think Abdul,
Sir, sir, I told you don't bring
I'm here to answer my question.
No, Abdul, Abdul, no, I
you didn't answer my question, sir. You didn't answer my question.
Acha Ekebengi aulize question.
You actually so abusive.
Let Ekebengi aulize question.
No, I think Captain ako sawa.
Let huyu jamaa mwingine anaitwa nani?
Abdul,
Huyu jamaa anaitwa Charuo.
I think
Charuo aulize swali yake. Rachel aulize swali yake, Skippy aulize swali yake, Ryan aulize swali yake, Kwamboka aulize swali yake. Wewe umeuliza maswali.
Okay. Okay, let's Ekebeng, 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 do you have
Let them ask questions.
Uko mi swali yangu uko US wapi?
question or Ekebeng, Ekebeng, I think Ekebeng.
Hata mi nataka kuja US.
Ngoja kidogo kidogo tu kwanza kidogo.
You no.
Ekebe, I think you are not here. This is not a debate. It is just a question. It is an interview between me and Samir.
Yes, but but you guys, ona.
And you have a question. You should Ekebengi, you should ask a question. Don't come in defense mode of Captain Samir. Tell us Captain Samir is okay. You're not in a position to say this guy.
Wacha aulize swali, wacha aulize wacha aulize swali, wacha aulize swali.
You're not in a position to say this guy is right or no.
Okay.
Actually, people, a lot of people on the
Okay, sina question.
Tumwache aulize swali, mbona unaongea mingi?
comment section.
Okay, Abdul, sina question. I can say that sina question because you guys, you guys be fair by the way.
Thank you.
Njia mnauliza Captain Samir.
We are very fair. We are not okay. Let's conversation after if I'm not if I'm not.
Because of this, because of this. Mmetoka ona, mmetoka documents, mmeingia mambo na mabibi, mmeingia all this. Just be specific kitu ya mnamuuliza. Captain Samir, my question is this one. I know you know hii story yenye wanasema ya documents. Umeisikia, si ni hivyo? Hata wewe umeisikia.
Mhm.
Okay, what's your opinion on that? Like wewe unaziongelea nini about the documents? Because umesikia ina.
When I when I heard about when I heard about the documents, I went to my wife and asked her, "Do you have any document that belonged to that boy?"
What's your take on that? Yes. Yeah.
Akaniambia, "No, I don't have any documents, but I can check just to be sure." Okay? Because aliniambia, unajua aliniambia hivi.
Okay.
Yeye ndiye alikuwa na ameweka huyo jamaa, alikuwa anakaa na yeye. Unaona? Venye yeye nilimtoa huko nikammove kwingine, akamwachia vile kitu chenye alikuwa amekaa nazo huko, akamwachia sote.
Yeah.
Like a gift ile tu naambia, ende uanze maisha nayo. Unaona?
Yeah.
So pengine akasema kuna vitu zenye siku imeenda kwa sister yake zinaweza kuwa siko na documents zake. Nikamwambia go double check. Nikamwambia hata usitume mtu, enda huko double check to make sure that uko nazo, kama huna umtumie back. Akaenda aka double check, aka make sure there is nothing. So there is nothing that sasa mimi naweza kuwa aje tulikuwa na mtu mimi I understand those documents are hard to come. So I sent her almost two times to go double check and to make sure that hizo documents asiko kwa sister yake na asiko. She confirmed that hizo documents zilikuwa zimetumwa because yeye ndiye alihama, si yeye ndiye alihama kutoka mahali alikuwa anakaa akatoka huko akaenda kwingine. So kila kitu ilibaki huko, kitanda na kila kitu ilibaki huko, ndio jamaa anzie maisha. Kwa hiyo hakuwa na mbele wala nyuma. Hmm? So hapo ndio lazima angeanzia maisha. Na mimi nimwambia usiache mtu mahali.
Captain Samir, niko na swali ukimaliza.
Okay, usiumalize, ungoje nimalize Rachel. I love you very much, lakini nikikukanyaga usilie pia. Ni sawa, tulia. Najua maswali yenye utaulizia ni mbaya, lakini nikikukanyaga tulia hapa hapa.
Ah, ah, si mbaya.
Ni sawa, tulia, tulia kidogo. So mimi nikamwambia mimi as a human being because I care about. Unajua hawa watoto, unajua watoto wa Kisii hawa akina culture nini? Hao ni watoto wenye walikuwa wanani follow me. They used to follow me because they looked up to me. Mimi sikuwa nataka kuwafanyia mbaya ama ni venye maisha inafika mahali inafika. So mimi I care about them regardless. So mimi singe mtu adhulumiwe nikiwa hapa ninaangalia. So I made sure that hizo anything that belonged to that whoever they are, it got back to them. Si hata nilikuwa kwa life na yeye.
Okay.
Ni venye watu unajua hapa they don't follow things. They just come here and they react to things but they don't know actually how things unfolded. But yeah, unajua ulisia swali lako.
That's that's the only question I had for you.
Then nimeanza hiyo question.
Thank you for that.
Ah, Captain Samir, inasemekana uko na deni, sijui ni ya chama ama ni ya nini.
Okay.
Unaweza tuelezea hii deni ulikopa lini, ilikuwa ya nini ama utailipa lini? Tueleze vile hiyo deni ilifika aje ukakopa na italipwa aje?
I swear to God, mimi mimi nikuwe na deni ya mtu kwa hii TikTok, I swear to God hata sitailala.
Asante.
In fact hata niombe mtu kwa hii pesa TikTok, kama mtu anaweza kuja hapa aseme aonyeshane message eti nilimuombanga do. Ai, hiyo ndio siku yenye captain atakuwa ameisha. Mimi have never borrowed anyone.
Lakini kuna proof, kuna screenshot inaonyesha vile ulikuwa unatumiwa kwa simu ilikuwa inaonyeshwa.
Proof gani? Wacha nikwambie proof. Wacha sikia Rachel, nikwambie vizuri.
Mm-hmm.
The people who are purporting to say that this true wako na screenshot. Mimi nilisikia eti kuna alikuwa na moderator wangu mwenye anaitwa Firo.
Feli, Feli ya.
Feri. Feri mimi ni watu wenye wako kwa live yangu wanaweza kuambia. Mimi nikiingianga live nikitaka kupeana chai na ulizianga mko na nani anataka awape chai. Most of the time Firo anakuja anasema niko hapa bosi. Naweza wapea chai. Anawapea chai hapa tukiangalia. Ikiisha anasema imeisha bosi. Niongezee. Namuongezea hata namwambia pakisha hata 2K yenye yako. The last time yenye nilipeana chai I can show you statements zenye pesa yenye nilituma from Lemify hadi zenye alipaki nazo. I can show you because we were sending 250 each and I can tell you alipaki na pesa ngapi. Mimi have never, sijai kutana na huyu msichana anaitwa sijui Fiona, sijui whatever. Pesa yangu yenye napeana ngo kwa platform ya TikTok inapeananga hapa mbele ya watu, si ati ni nyuma ya tent. Tunaongea mbele ya watu hapa, nasema leo nataka kupeana chai, nani anapeana?
Okay. Let me But Samir siko ba kuongezea tu kwa hiyo sa to rectify you, unaweza kuwa unapeana pesa yenye pia umekopa kutoka kwa mtu.
They choose. Unaweza peana hata pesa wacha nikuulize.
Like you're not the new Samir, let me finish. Just Okay, 10 seconds, sir.
Hold on, hold on. Hold on, hold on. I'm the one who is speaking. Unaweza peana pesa yenye umetuana kwa mtu, mtu anakuambia ametuma, imeisha na unamtumia. Umekopa kutoka kwa nani? Umekopa kutoka kwa nani ndio ukakuja kupeana kwa hiyo live? Si mimi I can show you proof. The last time nilipeana chai ama nilipeana breakfast kwa hii live, I can remember it. I can show you proof that I send money from me. Hakuna siku ingine nimepea. Walikuwa wanasema eti niliwaambia sijui watumie Chofri pesa. Nilienda nikaulizia Chofri, mimi peke yangu, kuna recordings hapa live. Chofri alisema hajai kutana na dog kutoka kwa mwanamke yeyote. The last time mtu mwenye alitumia pesa ya mwisho ni mimi kutoka kwa namba yangu ya US. Nilitumia Chofri 6000. Before that mimi ndio nilikuwa nimemtumia 10,000. Na unaona vizuri kwa hiyo comments penye inasema hata yule mwenye alikuwa ananipigia simu aliniambia, alikuwa amesema mademu walikuwa wamepanga eti watanifungulia mimi chai, alafu sijui waseme nini na nini na nini, alafu sijui alikuwa amesema eti oh, sijui nilipeana, sijui eti wamesikia vibaya, eti I was supposed to produce 4.7 million kusaidia mtu mwenye ako sijui na ugonjwa gani, alafu sijui nikaenda kusaidia Chofri. Shida inawauma ni kwa sababu nilienda kusaidia Chofri. Hiyo ndio shida yenye wako nayo. Mi pesa yangu naweza saidia mwenye nataka. Hata sasa nikiamua hapa hivi leo, niamue napea Abdul lion mbili ama tatu, nobody is going to question me. Si nimepea Cindy.
Na wacha kusema unajua hata hujanipatia hata will, so usiharibu.
Nobody, ndio nakwambia nobody can ever control me.
Yeah,
Mimi I'm not the one to be controlled.
Amejibu hiyo. So hauna deni yoyote ya mtu, hauna deni yoyote.
I'm not the one to be Mwenye niko na deni yake akuja aseme, akuja tuonyeshe vizuri, aseme captain ananiambia nitume 5000, ndio hii message nimetoka kwa captain imekuja kwangu na akasema nimtumie 5000 na siku cause Chofri peke yake mwenye alikuwa anasema ametumia, mimi nimepigia Chofri live, tumeingia na Chofri live, nimemuulizia umetumiwa do, akasema hapana, the last money nilipata ni kutoka kwako. So mimi sijaitumia mtu for what? I'm captain.
Okay. Swali ingine
In fact, wacha nikwambie nikisota, wacha nikwambie nikisota zaidi nisota sina do. I will call my in-laws or my brothers. My brothers have money and my in-laws have money. So we don't lack money in this family. We are very loaded.
Okay, Rachel anaweza kauliza, okay, Samira anaweza kauliza swali lingine by the Rachel, you do
Okay, thank you.
Hata Recha malize maswali yako.
remember the last time.
We ni host. We ni host, nyamazia mdomo kuuliza maswali.
Wewe nyamaza host. Yeah.
Okay.
Aya, kwa heshima yako Samir, inasemekana hapa nje that samahani, nitaingia pande ya bibi kidogo. Wanasema ulioa bibi ya wenyewe, ulitoa huyu bibi kwa ndoa yake. Ni ukweli ama ni uongo?
Wewe venye ulisikia na venye umefanya research kama mwenye unauliza swali, umemwona akiolewa mahali na harusi? Umemwona akivishwa pete?
Mimi nauliza hii swali kwa watu wengi.
Nauliza tu, nauliza tu. Tuulizie watu wenye wako hapa wengi. Wamemwona akivishwa pete? Wamemwona akiproposiwa? Wamemwona akifanyishwa harusi mahali? Rejo sasa hivi venye mnadate na huyu anaitwa nani? Anaitwa sijui nani huyo mcharuo mwenye mnadate na yeye. Amekuproposia? Amekuweka pete?
Ah, bado.
Okay. Unaweza sema mko unaweza sema mna date, lakini unaweza sema is your fiancé. Unajua the only time you get to say somebody is your fiancé, amekuweka pete. Bibi yangu ukimuona kwa mkono yake amevaa pete mbili. Amevaa pete mbili. Yenye nilimu kwanza hiyo hata iko propose, ilikuwa hata promise ring. Na yenye nilimvalisha siku ya harusi, ndio maana anavaanga pete mbili. Si ati amevaa pete mbili kwa sababu yeye ni mwenda wazimu. It's because they have a meaning to her. And I married her in front of God, in front of the church, and we have people who stood for us. We have a godmother and a godfather.
Oh, you're right.
And there are people who stood with us. So hii ikuwa eti ni PR ya TikTok, ndio maana mimi hata sikuwa nataka hii mambo ikuwe TikTok.
Ni venye tu I was overpowered, watu wakasema, "Ah, tuonyeshe tu watu." Mimi hata mungejua eti nimeolewa ama nimeoa because I don't owe anybody anything.
Ni ukweli.
Hmm?
So,
Ni venye tu watu walisema.
Ya mwisho, Samir, you have been my friend. Sitaki nikosea heshima pia. One, inasemekana pia hapa nje hiyo pete ulivalisha bibi yako ilikuwa ya ule former wife ya Nancy. Ni ukweli ama ni urongo?
Huyo Nancy alinunua pete akanipea. Kuna pete yenye Nancy alinunua akanipea alafu nikavalisha yeye. Kuna pete yenye alinunua akanipea. Wacha nikwambie pete yenye nilivalisha Nancy ilikuwa, wacha nikwambie sasa, let me tell you the truth. Pete yenye nilikuwa nimevalisha Nancy it was a 1.5 M, 1.5 million pete. Na nilirudi nayo US, hata nilikuwa nataka kuipeana for free. Tena at the last moment nikachange mind, nikaichukua. Nikapewa pete yenye it was 5 500 Kenyan thousand. It was even a half. It was a half. It was a half of the money that I bought that hiyo pete. Ndio nikachukua the same pete. Sasa wacha nikwambie mwenye analeta hiyo maneno. I can tell you the truth. Na si eti namkosea heshima. I respect her. Na najua hata yeye pekee alisema hapa ni kweli. Mwenye anasema hiyo alianza hiyo propaganda is my baby mama. Anapenda ndiye anaanza hiyo maneno. Kwa hata alitext bibi yangu akimwambia eti hiyo pete ni ya Nancy. As if Nancy ako na pete yake. The reason why alikuwa anasikia vibaya ni kwa sababu she expected that mimi ningempea hiyo pete ama ningemproposia. Hata yeye wakati aliniambia nimpe pete ya Nancy, nilimwambia I cannot give you pete ya bibi mwingine. Nilimwambia I will have to go change it ndio nikupe. I cannot give you pete yenye nimepea mtu hata kama ilikuwa how much. I cannot. So mimi hata nilikuwa hapa desperate, I was giving out that pete. Mimi nilienda nikachukua pete yenye nimepea my wife, ndio maana sikuiita engagement ring. Nilisema it's a promise ring kwa sababu it was less money than what I had proposed to Nancy. It was 500 shillings, 500 shillings Kenyan shillings. Na the pete yenye nilikuwa nimeposea kwa Nancy ilikuwa 1.5. So nili downgrade kwa sababu I wanted to get rid of hiyo pete. Na mimi napendanga pete zenye zinaonekana hivyo. Sasa mjinga mwenye hana akili, yeye anafikiria tu pete ya Nancy ilikuwa 2 carats. Hiyo hata ni 1 carat, hata ione yani amnanga akili by the way. So mimi siwezi
Yes, you're looking so good, baby girl. Tunakaa poa.
Mimi siwezi tetea watu wenye hawajui kujumuisha 1 plus 2. If you know the difference, you will know the difference. Pete ya Nancy nilichukua because once you are done with somebody, I cannot leave you with na pete yangu ya 1.5 million ukienda kudinyo na mtu mwingine. Once I'm done with you, I'm done with you. This was an engagement ring.
Yeah, you're right.
I will take it. It's mine.
Yeah.
By law, that's my ring. I will take it. Na nilikuwa hapa naipeana hapa nikiwa nimelewa hapa nilikuwa naipeana hivi kama nini.
Lakini Recho,
Hakuna mtu alikuwa anataka. Then I went and pawned it.
lakini Recho, Recho, siko but tusikuwe hapa Samir,
I went and pawned it. Wakati nilipawn hata sikuwa najua I was going to give it to somebody else. Eh? I pawned it. Pete ya Nancy ilikuwa ina shine hata kwa hey, sure. Eh? And in fact, I'm going to make it up for my wife. I will give her an engagement ring because I've never engaged her. In fact, I gave her a promise ring then I married her. So kuna hiyo step yenye nilipita hiyo ya engagement. Hiyo lazima nitamfanyia. And I'll give her probably a 2 million ring.
Lakini like Captain Samir, Samir,
There's nothing you can do about it.
Lastly, angojea nani Abdul, lastly Samir, kama vile tumekuwa tukiheshimiana, naweza kuambia hivi, umenijibu na umejibu kila mtu alikuwa anataka kujua about the ring ama about your wife kaliolewa na ukamchukua kwa ndoa yake.
Samir, Recho,
So lastly, kwa heshima
Uzuri, wacha before umalize hiyo heshima. Mimi uzuri hujai niona nimetusi Pansi, nimetusi kila mtu. Hujai niona mimi nikikutusi wewe. Mimi nimekuambia usikue kwa grupu za watu wenye wanaweza fanya nikukosee heshima.
yeah. Haya, sawa, yeah.
Mimi sijai kukosea heshima. Even hata wakati wewe umenikosea heshima, umepiga nduru, umeenda hapa wakati watu wanadanganya eti nimetoa nudes za mtu, umeenda kukimbia huko useme tunaenda kuokolea mtu. Mimi nilinyamaza nikasema Rachel Otuoma ndio ananifanyia hivi, anaweza kupiga nduru. Sa uongo.
Lakini hapo nilikosea wapi kwenda kusimama na rafiki yangu? Surely makosa iko wapi?
Mimi si rafiki yako, mimi ulisimama na mimi. Wewe ungekuwa rafiki wa mtu ungeulizia useme tuseme tu ukweli.
But Samir, unajua tu Hana ni rafiki yangu.
Ungesema ungeulizia tu ukweli, ungesema mimi ni rafiki yako, Oscar ni rafiki yako, Hanan ni rafiki yako. Ungeulizia useme nitumie hiyo nude nione ukweli imetoka wapi.
Unajua namba yangu?
Nilitumiwa nikaona, niliona, but sasa nilishangaa wewe uli Ai,
Ukaona imetoka kwa namba yangu? Uliona imetoka kwa namba yangu?
Ah, ah, sikuona imetoka kwa nani, but niliiona.
Sasa venye uliona sasa wewe
But mimi nilienda kupeana support kama rafiki yangu, nimpatie ile support.
mimi Mimi ulinipea support kama rafiki yako? Ulinipea support mimi kama rafiki yako? It was my wedding day. Hiyo ilikuwa ni wedding day yangu, the best day of my life. Did you come and check on me uniulizie, "Samir, wewe kama rafiki yangu wa online, are you okay? It's your wedding day. Are you feeling okay? Because I know hukufanya kitu kama hii," because mimi I would hata sikuwa hata na time. I didn't even have time. I was driving from Meru to Nairobi. Ulikuja ukaniulizia, "Are you okay?" Fenye hizi vitu because they took away, they were trying to erase my day by trying to come up with things yet waseme sijui nimeonyeshana ni saa nani. Did you care about me? Did you care? That's why I said, you know what? People on TikTok, they are very fake because they choose sides. You chose sides because you knew that's where you will benefit more from. So you sacrificed me for out of everything that we have known each other, out of the respect that I've given you, you threw that out of the door. You went for the one that you think that will give you more benefit. Sasa hii uko hapa unajifanya that you are neutral. You are not neutral. You are still one-sided, Rachel. Sema tu ukweli. Unajua mimi napendanga watu wenye wanasema ukweli.
But Samir, to be too honest, to be honest, time yenye tulikuwa na nyinyi na Hana pale, see, I was supporting you when you guys were one. Now that
And I was supporting you and I respected you a lot. And that's what and I gave you a promise.
Exactly, but now this is my friend.
And I gave you a promise. I gave you a promise that day that I will never come here and disrespect. Mimi sijafunja, sijaivunja hiyo promise.
Hata mimi sijavunja, ni vile naweza nilisimama na rafiki yangu.
Even when ulivunja, ulivunja. When I saw you, when I saw you learning without even questioning, I expected you to be the sound of reason. Mimi ungekimbia huko ukiulizia maswali.
Aya, unasema Unasema nilikuwa rafiki yako.
ningeelewa. But ulikimbia huko, Wewe
Did you invite me to your wedding? Did you?
Mimi wacha nikwambie, mimi I don't even invite even my own mother to that wedding because No.
Aya, aya, sasa mbona unaniblame kwenda kusimama na rafiki yangu?
See, I'm not blaming you, but I wanted you to be a sense of reason kwa sababu ukisikia kitu kama hiyo, you should be able to know your friends. Ungeulizia Samiri mwenye namjua hawezi fanya hivyo kwa wedding yake. You could have given me the benefit of the doubt. Ukuje uniulize, "Samiri, ukweli umefanya hivyo?"
But Samir, si ati nakuchukia, but nili have kuchoose rafiki yangu.
Na unajua mimi, Na unajua vizuri kabisa.
Nili have kuchoose.
Na vizuri unajua Rachel, mimi na Anata tuchai kosana eti hatuwezi ongea. Ungefika huko umpigie, ungefika huko umpe simu muulizie, na wajua nyinyi wawili hamwezi kosana, umuulizie, "Hana, uko sure ni Samiri amefanya?"
Nilimuuliza na alinionyesha every details. Mi niliona kila kitu.
Akakwambia mimi ndio nimefanya hivi.
Alinionyesha. Alinionyesha vile mmekuwa mkiongea and everything. That's why nilichoose kusimama na rafiki yangu.
Ah, ukaona mimi ndio nimetoa Ukaona mimi ndio nimetoa hiyo nudes.
Ah, ah, hakuni show that wewe ndo umetoa.
Sasa alikuonyesha nini?
But Alinionyesha vile ulikuwa unamtext, alinionyesha, niliona na macho yangu.
So that was unnecessary because what was in the matter. Unajua, wacha nikwambie, mtu kama wewe ukikimbia kwenda kusaidia mtu, sasa usikie the captain anataka kujiua, ukimbie kwangu, inaweka uzito fulani because you mean something to a lot of people. Usikie captain anajiua, ukimbie kwangu eti, "Oh, let's go save captain." Watu wataamini kabisa nilikuwa najiua na watajua kabisa this is serious. Sasa wewe uliniuza. Wacha nikwambie, mimi the only person who came through for me, the only person who came through for me, who stood for me ilikuwa ni Geoffrey. Hata ni Geoffrey, wengine wote. Cindy alikuja baadaye wakati amefika mwisho amepata hiyo ilikuwa ni uongo, ndio alikuja kubadilisha story. Mwiti alinitoroka akaenda mbali, ndio maana I don't want anything to do with her. Wewe ulikuwa the first person who betrayed me, mwenye hata sikuwa naamini unaweza ni betray.
Sasa nilikubetray aje? And I was standing with my friend. I choose Hannah is my friend.
Rachel, Rachel, Rachel.
Samir, ngoja kwanza Abdul. Hannah is my friend. Siwezi betray Hannah. Hannah is my friend.
Okay,
Then again, sawa, wacha hiyo ishe. It's okay, it's okay. Juu nitasimama na Hannah, but you are still a friend. Wacha nikwambie.
Wacha nikwambie, you can stand with Hannah, but one thing you don't know is this.
Aya, kuna kitu nataka kuambia.
The only thing you don't know is this. That you can stand with Hannah, but Hannah is also going to be my baby mama, whether you like it or not.
Yeah, she is. I accept that she is.
So you have to really like, sasa nani hapa anaonekana like you guys can do whatever you want to do. You can make me look like I'm an evil human being or whatever.
But that kid is going to be mine. Na mimi kama mtu mwenye anajua historia ya watoto wangu, they can tell you this. I'm not the one. I'm coming. It's just that I'm not there yet. I'm already on the way.
Aya, Sawa, my last Samir, Samir, nataka nini question itoke kwangu.
And everybody can be assured to know that I'm going to arrive.
Haya, mimi for the sake of the baby, just give your baby mama peace. Hiyo tu.
Am I not giving a peace? Umesikia nikimwongelea mahali?
The reason why nasema hivyo, every time nikikuja, mukujanga kwa live yako, every time nakujanga kwa live yako, lazima umention. Just give her peace. Na ile heshima ya baby mama.
The last time ulikuwa kwa live yangu ukasikia nikimmention ni lini?
Hiyo tu.
Sema tu kweli. When is the last time ulisikia kummention? Is not even a problem. When did you hear me mentioning in a negative way? Sema tu kweli. When did you hear me? The last time I dealt with Hannah ni wakati walishikana na Pansi, huyo rafiki yako mjinga mwenye hana akili, na wakashikana na huyo nani anaitwa nani huyo? Huyo seruseru mwenye alikuwa anajipaka mkorogo anaitwa nani?
Na Pansi alifanya nini? Pansi alikukosea wapi?
Ah, sikia, sikia, sikia vizuri wewe nikuelezea huko huko. Ulikuwa Mombasa unajienjoy la na mtu wako. Wakashikana na nani? Wakashikana na huyo Nihan, wakashikana na Sabrina. Wakaanza kuniattack mimi from nowhere. Na hao wote ni maex wangu kwa sababu nimewahi wataka kuwadinya in one moment or another. Sasa venye walishikana wakaanza kuniattack mimi. I had to put them where they belong because they were not attacking me. Actually, they were not even attacking me. They were attacking my wife. So mimi I had to stand on and defend my wife. So nikaweka mahali walikuwa nafaa. Na uliona venye ilienda. Mwenye alibaki akiwa anaumia ni Sabrina, ni Hani na Pansi. Hana alikuwa safe kwa yeye ni baby mama wangu. Yeah, alikuwa
But hata Hana uliongea vibaya juu yake.
Wacha wenye waliumia, wale wenye walibaki wakiumia ni hao watatu, kwa sababu walikuwa wajinga, Hana aliwatumia vibaya. Walikuwa wanapigana vita zenye hawaelewi, wanapigana vita na mimi, mimi ni nani kwao? I don't owe them.
Okay, sawa. Ah, nimeelewa, but my only part yenye nitakurequest as a friend, kindly Samir, unajua tunaheshimiana. Give Hana peace. Peke yake. Don't mention her. Na yeye pia Atakupea peace.
Simu, wacha nikwambie. Wacha nikwambie, Hana amewahi kupiga simu akwambie ati nimemdisrespect mahali ama nimemkosea?
No, hajai nipigia by the way. Hajai niambia Online, hapa online, not behind the fence, hapa online.
Okay, then what are you talking about? Hapa online the same way nasemanga, mimi naingia hapa online nasema, na nimesema si mara ya kwanza. Nimesema she is my baby mama. Yeye akiamua alete drama, I know baby mama bring drama. Mimi yeye si baby mama wangu wa kwanza. I have two baby mamas before her. I know how to deal with baby mama. Mimi sina shida na yeye. Unaona mimi kama ningekuwa na shida ningekuwa napiga hapo makoti, hata ningekuwa nimepiga makelele mtoto wangu anapostiwa online. Ningekuwa napiga makelele. Mimi I will come at the right time. When it's the right time for me to come for my kid, I will come. Right now is not the right time. Siwezi pigana na yeye mkiona. Na you will never see me when I come. When I come, I will come quiet but very powerful. That's my kid. I know it's my kid. But nimenyamaza, nimeona vitu ikifanywa, watu wakiongea, watu wakiinua mkundu juu, wengine wakinitusi, wakifanya nini. That's my kid. And I know it's my kid. But I will come for my kid when the time is right. Mimi ni captain, I know. I have to, kama nimefanya hivyo nikiwa hapa US, unafikiria Kenya ninaweza nishinda? I'm coming for my kid. Na yeye anajua vizuri. Mimi I will never, my kid will never call anybody dad. My kid will Oh, ndio, wacha nikwambie, nikukuhakikishia wewe.
Haya, sawa, lastly, lastly.
Mimi I will never disrespect her.
Thank you.
And I'm not going to disrespect her. But if she crosses the line to touch my wife, yes, I will deal with her.
Thank you.
Perpendicular, left, right and center. Venye alijaribu na akina Sabrina, she learned it very quick. I will not think even twice. If you touch my wife, I will swallow you alive with your family and everything that has to come with it. Have no mercy.
Okay, sawa, nimeelewa. Haya, this kuna hii jina unamuita nayo, she doesn't like it. Wacha kumuita Mbili.
Alikwambia hivyo?
Yes.
Mimi, the last time, mimi I can show you nikwambie.
Yes, aliniambia she doesn't like Ukimuita mbilikimo. Una make people wanamuita mbilikimo.
Kama ako na shida nayo, kama ako na shida nayo, wacha nikwambie, Wacha nikwambie Rachel, wacha nikwambie, kama ako na shida nayo, anaweza ni text the same way tulitextiana.
Stop, yeah, just stop calling her mbilikimo.
Mimi tuko na agreement na yeye. The last agreement yenye tuko nayo, nilionyeshanga Koro. The last agreement tulielewana hivi, tuliambiana hivi. Nikimkanyaga sana, asikie nimemkanyaga zaidi, anaweza niambia, "Ah, Hapa bro, umenikanyaga zaidi, niachilie kidogo nipumue. Na mimi nilimwambia the same thing, na hiyo majina ilikuwa hapo pia. Yeye ananiitanga majina yenye sipendangi kuitwa, ananifanyanga, anaachanga comments zenye zinanikanyaga sikoe kwa live yake. So that's an agreement that we made. Kama amefikiria hiyo agreement imechange, anaweza the same way we tuliagree, anaweza ni text aniambie, "Bro, hiyo mbilikimo imezidi," na aniambie, na mimi nimwambie, "Ah, sister, hiyo venye wananiita sijui nani imezidi." Simple. Kama hajaniandikia, wewe sasa ukiniambia ni third party. The only mimi that's the last agreement tulikuwa nayo. Hata Koro ako nayo hiyo agreement by the way. Koro huyo mmoja mwenye unafikiria ni mwenda wazimu ako na hiyo agreement because nilimuonyeshanga. That's the last text yenye tuliagree, because we agreed to go crazy on each other. Sisi hatukuambiana eti tuende tupendane, tuliamuana tukanyagane, hii TikTok ipande juu irudi chini, kila mtu afaidike venye anafaidika. So sasa hii venye inaenda, akisikia nimemkanyaga zaidi, anafaa kuja niambie, "Bro, umenikanyaga zaidi hapo, tuliza kidogo, tuliza, mbilikimo inazidi unga." Acha kuja niambie. Sasa wewe ukikuja kuniambia mimi, I cannot listen to you because the person that I agreed with, niko na agreement na yeye, acha niambie. Kama inamuumiza, nafaa kuja niambie, "Bro, imezidi hapo, tuliza kidogo hiyo, kama tulikuwa tumesema hivyo, turudishe nyuma kidogo." Lakini acha niambia, akiniambia mimi I will respect it. I swear to God I will respect it. But other than that, niko na recordings hata nilio kwanza hiyo iko hata kwa kuongea, iko in text. Nilionyesha Koro, Koro anaweza kuonyesha.
Yeah, Nimekumentionia because I've heard her saying that she doesn't like you calling her.
Mwambie sasa akuja arekebishe katiba. Yeye ndiye aliandika hiyo katiba, akuja arekebishe.
Yeah, nilisikia akisema tu apendi ukimuita mbilikimo 'cause yeye ni baby mama wako.
Arudishe. Najua apendi hata mimi ni venye hata mimi venye sipendi akiniita Mkisii na venye akiita mtoto wangu K.
Heshima.
Ni venye hivyo sipendi. Lakini si niko hapa ninavumilia. Umesikia nikipiga nduru nikisema mtoto wangu asiite K?
But Samir, si wewe ni Mkisii, lakini fact ni wewe ni Mkisii ama?
Eh, sipendi sipendi mtoto wangu akiitwa K. Si ninapendanga sipendi, lakini niko hapa nimevumilia. Uchaniona nikipiga nduru. Niko hapa tu nimetulia. Yeah, so nikuvumiliana. Tuvumiliana hadi tufike mbinguni. Kuvumiliana hadi tufike mbinguni.
Okay, I think nilikuwa na hizo, but sana sana kwa pesa. Mwenye pesa anasema
Lakini ambia rafiki yako, ambia rafiki yako Pansi.
Oh, wacha tukama hapo kwa Bansi.
Siku yenye nitamalizana na yeye, mwambie vizuri, mwambie vizuri, I'm going to deal with her in the rest of my life until siku yenye nitatosheka na yeye.
Bansi alikukosea nini?
Mwambie she never make in fact after 20 Mimi sijai kosana na Pansi, sijai mtusi.
Alifanya nini? Alikukosea wapi? Alikukosea nini? But yeah, ulifeel alikukosea. Alikukosea kivipi?
Yeye ndiye alianza. Unaona siku yenye anaanza kutusiwa online ilikuwa Nehan, Pansi na Hana. Wakaanza hivyo vidogo, Nihani akai request Sabrina. Nihani ndiye alianza kuongea, anajua anajifanyanga she's funny. She thinks she's very funny for some reasons I don't know. Ni venye anadinyonga na maumbo. Anyway, ni rafiki yako, sitaki niongee vibaya. So akajiona yeye she's so funny to make funny of me. Akaanza kuongea vitu zenye sieleweki. She thinks that she's funny. But let me tell you this, the only message nataka kumfikishia ni hii. She chose the wrong person because mimi I'm going to wait. And I will wait even if it's 100 years from now, I will deal with her. I swear to God, until the day that she will come and apologize, she will know why other people apologize. I'm going to wait for her, and I will wait, and I will wait until the time I have to
Samir, nilikuwa kwa hiyo live.
Mimi I do not, I don't forgive and I will never forgive.
Ni nini Bansi alisema hiyo ilikuudhi sana?
Nitamdeal, I will deal with her perpendicular left, right and center. Nikiwa 60 years, I will still be dealing with her. Mwambie tu mimi na yeye tuko sako kwa pako, asifanye makosa kwa hii dunia, akuwe mtu mwenye ako laini na asisae watoto wenye wako kombo kombo, kuzia watoto wake ndio nitatumia
Okay, siko ba Recho, I think by the way sometimes hata wewe hata kama basi rafiki yako you are wrong. You cannot be sit here and see Captain Samir abusing your friend akimtishia. Those are fucking empty threats.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, nakuelewa, nakuelewa Abdul.
Huwezi no, Captain Samir, okay?
Mimi simtishii, simtishii.
No. Nani Abdul, ndio maana
Those are threats.
Simtishii, naelewa, naelewa Abdul uko na roho ndogo kwa sababu una behave kama dem.
namuuliza. Hapana Abdul. Namuuliza Bansi alimkosea wapi ndio nijue.
Abdul, tunaelewa tuko kwa live yako na wewe una behave kama dem, uko na roho kadogo kama ka dem.
Namuuliza Bansi alimkosea wapi?
Samir
Unasikia udinywe kila time ndio upembeleze ama uitwe sweetie. Hakuna mwenye anakuita sweetie hapa Abdul. Hatukupembelezi kwa sababu tuko kwa live yako. Ukitaka uni drop ni drop.
Nani Abdul, wewe ndio uelewi.
Hakuna mwenye anakuita sweetie.
Nilikuwa nataka aniambie mali Bansi alimkosea ndio nimwambie hapo Bansi alikosa ama kumkosea.
Hakuna mtu anakubembeleza hapa kuita sweetie. Yeah? Hakuna mwenye anakuita hapa sweetie, Abdul.
Alikutusi aje? Alikutusi aje?
Unajua Abdul anataka hapa tumuite sweetie. Hakuna mwenye anakuita hapa sweetie, Abdul. Hapa ni wanaume wako hapa eke benki na kina na TikTok. Hata TikTok trends ni mwanaume leo. Hapa ni wanaume peke yake wenye wanakuita sweetheart hawako hapa. Tulia na focus.
Samir, I feel offended uki threaten Bansi. And you know she's my friend.
Mwambie hivi. Wacha nikwambie, you can feel that because of course si nani Abdul amesema. Feel offended all you want. But when I come for her, you will not. Because I'm going to come for her. And it's not even a threat. I'm just telling you facts. Mimi ni captain, I know myself. I swear to God, even if it's 20 years from now,
Follow request, follow request, follow
What if
I come for her.
request, money kwa request.
what if ikwe vice versa? Yeye ndiye come for you.
Follow request, share request, ambia follow request.
In fact, I will love that. In fact, akikuja kwangu, akinikuja kwangu, I will respect her more. It means I have to work harder. Yeah, it means I have to work hard. Kwani yeye anafaa aniongoje nimkuchie? Sio nakwambia uende umwambie anikujie before nimkujie. Anafaa angoje nimkujie. Nimekupea warning uende.
What if yeye ndiye akukujie sasa
Nataka nikujie. Wacha nikujie next week animalizie mapema. Mwambie akuja animalizie mapema. Lakini mimi niko na
No. Samir, usitumie threats kwa mtu. 'Cause hata no.
Mimi wewe kama if let me test it. That's not threats at all. If you take them as threats, that's up to you. Me, I'm telling you facts. Me, I know me. I know me. Mimi, even if it takes 20 years, mimi I'm patient. I wait and I will wait. But the day yenye nitakufikia ndugu yangu, nitakuwa na kitabu. Unaona sasa sina anything to do with her. Yenye niko nayo ni hiyo tu, nimesikia amedunywa mkundu hapo Kileleshwa, I can't prove. But when I come next time, nitakuwa na proof.
No. No.
Recho,
Nitakuwa na proof.
No.
Ni sawa, ni sawa.
Samir, zile vitu ulisema juu ya Bansi, those were lies about Bansi.
Recho
Okay, they are
Wacha
sasa.
right.
nimtetee.
Ni lies. Hata mimi nimekubali ni lies.
As a friend nitamtetea. Don't disrespect Bansi.
Ni fine. Hata mimi as a friend hata mimi nimesema it's very nice.
Recho sasa.
Ni lies. Hakuna mtu anadinyonga mkundu mkilelesho.
No. Hapana Samir, hapo nayo unakosea Bansi heshima.
Hakuna, wala hakuna mtu mmoja, ni Abdul peke yake. Nimesikia ni Abdul peke yake ndiye anadinyonga mkundu Kileleshwa. Hakuna mwingine.
No. Yes, Fiona.
Ni Abdul peke yake. Hakunanga wengine.
Sasa
Foina ndiye alikuwa anaongea ama ni mimi network yangu imeenda?
yes, ndo huyu mimi nataka
Hakunanga wengine.
Wacha Foina, okay, Foina, acha Foina kuongeshe Captain Samir.
Anyway.
Mimi nilikuwa nataka nirudishie 6K zangu zenye nilimtumia on Saturday.
Hey, hey.
Matako. Okay.
Ah,
What? In fact, napenda hii, napenda hii, napenda hii, napenda hii.
ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Okay, Abdul, napenda hii, napenda hii.
Samir, I think nilikuuliza about pesa, ndio hiyo.
Okay. Okay, nyamazisha mdomo nisikwambie I respect you a lot. Yaki mimi mtu yenye siwezi tusi ni Recho peke yake. Na ku respect a lot. Sasa nataka Recho muulizie atuambie alituma wapi pesa, ilileta jina gani, alafu akuja tuonyeshe confirmation mahali alituma hizo pesa ndio tufuatilie. Because we need to find that 6K.
Aya, Fonia,
Sasa
Yes.
ulitumia nani pesa na ilikuletea jina gani?
Okay, Lecho. Sado nilipigwa simu na beshte yangu PA wake na asiongee nikiongea na mimi sijakuja hapa kutusiana, nimekuja ku have a sober conversation.
Matako, nani anaweza ongea ukiongea
Sawa.
Okay.
ng'ombe hii?
So Samir alikuwa amerequest beshte yangu anitumie pesa, amtumie pesa. Beshte yangu hakuwa na pesa, akaniambia, wakanipigia simu wote wawili, kapteni akaadiwa kwa hiyo call tulikuwa, akatoa namba yangu kwa hiyo call, akanipigia akaniambia nimtumie, namba yenye alikuwa ametumia beshte yangu ilikuwa inatoa Phyllis sijui nani. Niko na hizo screenshot na niko na pesa messages zote na tukisha, na hata Samira akinipigia tu niko na hizo conversation zote.
Recho, nataka utumiwe hizo conversation akiongea na mimi na mimi nikimwambia atumie mtu na alikuwa anafaa kwanza, ulikuwa unafaa utumie nani for ina hizo pesa? Ulikuwa unafaa utumie nani for ina hizo pesa?
Ulikuwa umeniambia nitumie nani?
Wewe si tuambie ng'ombe. Tell us, motherfucker. Who the fuck do you think you are? Tuambie uliambiwa utumie nani matako hii before nikukanyage. Najua umefikiria mimi ni mwenye, wacha nikwambie haya matako.
Nikanyange. Mbona unatusiana?
Unafikiria venye umepandishwa huko juu unaweza kuja hapo alafu uanze kuongea nonsense.
Mimi sijaongea nonsense, mimi nataka unipee pesa yangu.
Uliambiwa utumie matako hii, uliambiwa utumie nani do? Who told you to send money to who? Tell us. Give us receipts.
Lecho, Lecho, Alipigia beshte yangu akamwambia anataka pesa anunue credit ndo pesa atoe.
Pesa mgani? Nilipigia pesa mgani? Na nilimwambia, si umesema nilikuwa ulitumia nani hizo do? Tuambie mwenye ulitumia do. Wachana na mwenye pesa alikwambia. At the end of the day ulitumia nani do?
Acha ni
Okay, Fonia,
Hizo do ziliingia kwa nani?
Yes.
uliambiwa utume pesa wapi?
Wapi?
Kwa namba alipeana namba alikuwa inatoa sijui jina Phyllis.
Hiyo namba peana kwa Recho, Recho confirm hiyo namba ni ya nani, tujue ni ya nani. Because mimi sina namba ya Kenya. Mimi ikiwa Kenya atuambie alitumia namba ya nani?
Aya, sawa. Fonia, uko na evidence vile mlikuwa mnaongea na Samir ama?
Hata
Yes, but sina hizo, sina voice tukiongea voice, but text niko nazo zote.
hata voice hatutaki. Wewe tuma namba yenye uliambiwa utume.
Text niko nazo zote.
Tuma namba, tuma namba yenye ulituma hizo do.
Aya, kwa namba yenye ulituma uko nayo?
Aha.
Nonsense, matako hii.
Eh, niko nayo.
Tume hiyo namba tuone. Tuma hiyo namba tuone. Ulituma kwa nani? Tuma hiyo namba tuone nani alitumiwa hizo do.
Aha. Galdem, hebu ni text WhatsApp yangu kuja hapa nisome.
Walikuwa wamesema, unajua walikuwa wamesema wametumia Geoffrey. Tuma hiyo namba hata nani.
Mimi sio Geoffrey, sio Geoffrey Samir, sio Geoffrey.
Anybody anaweza jaribu kutuma hata $1.
Sio Geoffrey.
Kila mtu anaweza jaribu kutuma hapa hata $1 tujue hizo pesa mlituma kwa nani.
Mimi sikutumia Geoffrey pesa. Mimi sikutumia Geoffrey pesa. Mimi siku hapo mkituma Geoffrey. Mimi nilitumia msichana, sijui Muli, sijui nani.
Ulitumia nani? Muli nani? Tuma hiyo namba, peana hiyo namba hapa kila mtu ajaribu kutuma $1.
Na Fonia, Captain Samir alikuambia utume kwa hiyo namba.
Yes. Yes.
Okay, ukatuma.
Uko na text ama evidence that alikushow utume kwa hiyo namba?
Huyo mtu mwenye tuonyeshe yenye nikikwambia umtumie.
Yes. Niko nazo zote na nikikumtumia hadi screenshot.
Tuma hiyo text. Tuma kwa Rejo sasa hivi, Rejo tuonyeshe.
Samir anasema ako na evidence.
Si atume kwako tuone hiyo, nikimwambia atume kwa hiyo msichana. Akutumie sasa hivi, mpe namba yako akutumie. Ama atume kwa Mwiti, anaweza tuma kwa Mwiti, atume kwa TikTok Trends, atume kwa Abdul.
So, Fonia unaweza nitumia
Sawa, nani
Message.
Niniita naua watu. Kwanza maliza kesi ni kuchambe takataka.
Wewe wachana na wewe. Mwiti usianze na mimi Mwiti.
Lecho, nipe namba yako.
Maliza, maliza kesi kwanza.
0748
Kidogo kidogo tu Lecho.
Acha nimalize kesi.
0748
Kidogo, one minute.
Hii dunia iko na mambo. Captain ameomba 6K of all the things. After ninge hai. Hata kuna watu wenye wamenitumia more than 6K. Akina Jason wamenitumia 300K.
07
What the fuck?
0748
48
369
369
029.
Ai.
029.
Then already 6K.
Yeah.
Hii kesi by the way wache ishe leo. I'm so happy that it's happening today. Niliomba 6K mimi. 6K hata inaweza hata fanya nini kwangu kwa nyumba, hata even for my wife. Hata iwezi hata weka hata electricity kwa nyumba ya bibi wangu.
Wewe Sabina, wewe mtu wa madate tunakujua hata uliombaga fare maybe
Ni, ni sawa eh, unajua penye unauzanga mkundu nafikiria mimi kama wewe mwenye unauza mkundu. Wewe tuliza mkundu. Tuko pale yetu lakini usiniharibie heshima.
Na kutumia screenshot zote nani Lecho sahi na kutumia zote zote sahi.
Mi najua uliomba, mtu ako bro.
Tuliza mkundu wewe nikwambie.
Uliomba, lipa pesa wenyewe 6000.
Ni sawa, ni sawa Mwiti, tunajua tunaucha watu wa muuza mkundu, you are against me. I know that.
Yeah. Nataka alafu nataka kuniambia tunauzaka mkundu na wewe.
Tuliza tu mkundu, tuliza mkundu.
Tunauzaka mkundu na wewe.
Ni sawa, si mnauza na Abdul, mnauza na Abdul, mnauza na Abdul, ni sawa, tunaelewa.
Lipa 6000 yenye ulichukua.
Sawa.
Sasa hata muendelee kuongea bei, msikizane, tukiongea chini ya tent watu wakubwa. Ai, ai, nonsense. Ti mimi niombe siku.
Zi wewe, lipa. Kwa nini umeshukisha huyo msichana?
Ni sawa, ni sawa.
Kwa nini umemshukisha?
Mimi
Kwa nini ameshuka?
Hapana, Mwitina mrudishe, Mwitina acha tu anamrudisha.
nimshukishe wapi? Hii si life yangu. Hii si life yangu mimi hata siko moderator hapa.
Kwa nini umemshukisha? Lipa deni, lipa deni yenye ulichukua.
Hii si live yangu Mwiti, Mwiti. Hii si live yangu hata siko hata mimi si moderator.
Ndio lipa. Kwa nini unamshukisha? Kwa sababu unajua kenye ulifanya ulinini.
Nimshukisha aje? Hii si live yangu Mwiti. Siko hata moderator hapa.
Nini, chukua. Pandisha huyo msichana, lipa deni ya wenyewe.
Mimi hata siko moderator. Ni sawa, ni sawa.
Illuminati wewe na sura triangle.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Lipa nini ya wenyewe. Alafu niambie kama niliua watu wa kwenyu. Uliniambia mimi ni mganga, nataka kwa mganga.
Mkunduta wewe, hata wewe macho pengo wewe, hata wewe.
Umbwa hii na hizo macho unafunga takataka.
I will deal with you later matakataka wewe.
Mimi nakwambia udili na nani takataka wewe, na hiyo sura yako inakaa baking powder, umemeza baking powder umbwa.
Nitadili na wewe mkunduta wewe. Nitadili na wewe mkunduta wewe. Wewe mkunduta nitadili na wewe.
Takataka hii. Uliniambia mnauanga watu ndo nikuje TikTok nini nikupata gift takataka.
Wewe mkunduta nitadili na wewe baadaye. Wewe venye umefika fika kila mahali hapa.
Nimeua wanani wa kwenyu umbwa hii.
Unajua venye nimekutumia kila mtu wenye alikuwa anataka kudinya.
Takataka wewe, gasia hii.
Unajua ndio inakuuma.
Hiyo ndio inakuuma.
Wewe unaniambia ulikuwa unasema nienda kwa mganga, tunaenda na kwa mganga na wewe huko.
Nimekudinyia kila hata mamako nitamdinya. In fact hiyo mamako mwenye umeweka kuchonga viazi hapo.
Takataka wewe, una kazi yako ni kudinyana peke yake, takataka ya una akili umbua hii takataka.
Next time nikikuja nitadinya hiyo mamako. Nitakudinyia hiyo mamako hapo kwa viazi. Unaona venye anafanya kwa nitamdinya atoe kwa nitamdinya, nitadinya hiyo mamako.
Peleka huko ujinga takataka, fungua macho gasia. Kwani unaniombea takataka wewe? Kwani unaniombea?
Venye huyo mamako niona bana utanipea, nitamdinya kwa sababu she's very ako very loose.
Kwani mamangu anakutukana saa hii takataka hii. Fungua macho wewe pasta, kwani unaniombea takataka wewe?
Ako very loose mwenda wa simu, nitamdinya, nitamdinya on your behalf because you are very stupid.
Ndio mapua yako kubwa gasia keino geke.
You are a very stupid human being.
Fungua macho uniambie kama nimeua watu wa kwenyu takataka hii.
Umeombelea hapa kutoka 2020 matako ya umbo wewe.
Mimi ndo nimeua watu wa kwenyu nikakuja TikTok takataka wewe.
Sasa nimekuja kupigana na huyu mwendo wa simu hapa. Nimekuja kupigana na si ungekuja kwa live yangu nikute huko mwendo wa simu.
Unakuja kuniambia mamangu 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 nini? Mamangu ako TikTok anakutukana sasa hivi.
Si ungekuja kwa live yangu nikute huko mwendo wa simu wewe umepanga macho hivi.
Mamangu hata amelala takataka hii. Gasia takataka. Kazi yako ni kuzunguka na wanawake left right and center.
Mimi nitakudinyia watu wa kwenu wote. Hiyo Illuminati utatoka.
Kazi yako ni kuzunguka left right and center.
Nitawadinya hadi watoke hiyo Illuminati nonsense matako hii.
Kinini? Fungua macho wewe pasta. Kwani unaniombea mkundu wewe?
Kundu hii nonsense matako hii umefanya hivi mkundu firimbi.
Takataka wewe. Hauna hata akili, illiterate, illiterate nini?
Mkundu firimbi mimi nitakudinyia watu wa kwenu, nitakudinyia hadi mamako matako hii.
Ulikuwa unaniambia mimi ni wa kwenyu kumbwa wewe. Unadhani mimi mabibi zako takataka.
Uko hapo umeongelea for 7 years. Huwezi saidia hata mamako.
Kazi yako ni kutombana tu, kutombana kama umbwa takataka hii.
Huwezi hata saidia mamako, umeongelea hapa for 7 years.
Gasia takataka.
7 years huwezi saidia hata mamako.
Wewe mamako ako wapi? Mamako si ako Kisii?
Uko hapa umeongelea 7 years,
Si mamako ako Kisii? Mamako ni mchawi
Bado anatumia
huwezi saidia mamako
Kisii, umbwa hii.
kwenu.
bado anauza chipo.
Si mamako ni mchawi Kisii, ulimpeleka huko kidansi na anabenta ni mchawi Kisii.
Nitatoa mamako aache kuuza chipo. Nitamfungulia biashara ya maana ng'ombe hii.
Takataka. Unadhani kila mama nini?
Nitamfungulia biashara ya maana aache kuuza chipo.
Kwenda kwanza ukafungulie mamako funga nini?
Nitamdinya sasa mtoto mwingine mwenye ako na akili kuliko wewe matako hii nonsense matako hii.
Enda ukafungulie kwanza mamako biashara, wache kudinyadinya wanawake umbua hii. Si mamako ni mchawi Kisii, anavaa matambara takataka hii.
Nitamfungulia aache kuuza chipo wewe. Mamako anauza chipo hadi sasa na uko hapo umefungua mdomo nonsense.
Takataka. Na si mamako ni mchawi Kisii? Mamako si ni mchawi Kisii? Si tulimuona ile wakati wa Anabenta umbua hii.
Nitamfungulia biashara ya maana. Nonsense matako hii.
Unauliza mamangu nini? Mamangu kwa nini nini?
Nitamdinya na mfungulie biashara ya maana matako hii.
Takataka wewe.
Kondoo hii matako hii nonsense.
Gasia. Hauniambi kitu yoyote takataka hii wewe.
Nitakutinya hiyo mkundu yako umefanya hivi imepurura nini?
Udinye nani sasa wewe umbua hii na hiyo kichwa yako trapezium takataka na mapua inakaa nini zigzag.
Wewe ni matako ya umbo. Acha nikwambie wewe ni matako ya umbo. Weke nyagorie kama rieke gesagane amarie mabibo satagete gesagane gogorete umuntu munoroterwa nenyuma nenyuma.
Na hiyo mapua yako zigzag. Unaweza nini nani sasa wewe takataka hii? Takataka kwenda huko kumakiara gasia takataka ni sura kama paipai takataka hii.
There is nothing you can do. There is nothing you can in fact mimi siwezi kupigana na mwanamke kama wewe.
Gasia lipa nini deni ya wenyewe 6000 maskini oe hai.
Siwezi kupigana na mwanamke kama wewe. Very useless matako hii.
Kazi yako ni kukula wanawake takataka hii.
Mimi maskini na mimi ndio nimekuwa nikikusaidia bila mimi hata huwezi survive kwa hiyo life yako nonsense.
Kwenda gasia hii takataka ya mwanaume. Kazi yako ni kukaa na wanawake na ukiwaomba pesa takataka.
Nimekutumia pesa ngapi wewe matako hii nonsense matako hii.
Fungua macho ni address. Unafunga macho ya nini?
Matako hii wewe nimekusaidia na pesa ngapi matako hii?
Takataka. Pia we mamako, pia wewe mamako.
Nonsense. Fanya hivyo wewe nitatinya huyo mamako nimtoe kwa hiyo nitamtoa kwa hizo viazi zenye anauza huko.
Kwani una mamako? Mamako huyo mchawi, pia we mamako. Takataka wewe.
Nitamtoa kwa hizo viazi.
Kwenda pia wewe mamako huyo mchawi mwenye ako huko hivyo anaroga watu huko Kisii, enda ukamwambie mbua hii takataka wewe.
Matako hii nitamtoa kwa hizo viazi. Hizo viazi ataacha kuuza hizo viazi. Matako hii nonsense useless human being.
Unaambia
Toka hapa nitatinya huyo mamako atoke kuuza viazi.
nani? Nataka uniambie niliua nani wa kwenyu mbua hii gasia ya mwanaume.
Ataacha kuuza viazi by force by fire.
Gasia ya mwanaume mtu mpaka hata una masikio.
Atazaa mtoto mwenye ako na akili kuliko wewe.
Wewe mamako anafanya nini? Wewe mamako anafanya nini?
Ataacha kuuza hizo viazi, ataacha kuuza hizo viazi.
Ita na Benta hapa tuambie mamako anafanya nini?
Mamangu hawezi uza viazi.
Mamangu anauza chipo na wako anafanya nini?
Mamangu hawezi uza viazi.
Wako anafanya nini kuni?
Mamangu auze viazi aje.
Mimi wangu anauza chipo.
Nonsense.
Wako anavaa matambara huko hivyo Kisii, usiniletee wazimu.
Ataacha kuuza hizo chipo. Ataacha kuuza hizo viazi ng'ombe hii matako hii.
Mamako anavaa matambara huko hivyo Kisii, mbua hii na uko Amerika, gasia ya mwanaume.
Mtoto wako anauza matako na wewe unauza viazi. Nonsense matako hii. Omba omba wewe kama sisi ni magifta hata ungekuwa si ungekuwa wapi matako hii ng'ombe hii punda hii.
Alafu unakuja kuambia mamangu, mamangu amekufanyia nini? Takataka hii. Gasia kwenda. Gifta wa nani wewe? Unaweza kuwa gifta wa nani? Kama umeshinda kulea hata mtoto wako unaweza kuwa gifta.
Fungua hiyo mdomo wewe matako hii kama si mimi hata si kama ungekuwa umefika wapi.
Wewe mwenyewe umeshinda hata kulea mtoto wako unaweza kuwa gifta wa nani?
Nonsense matako hii.
Takataka hii.
Nonsense wewe fungua hiyo mdomo na nimekudinyia kila mtu nimetamani kudinya.
Gasia ya mwanamke ya mwanaume.
Mtu nimetamani kudinya nishaimdinya.
Unaweza kuwa gifta wa nani? Wewe mwenyewe umeshinda kulea mtoto wako.
Nonsense useless.
Lea mtoto wako kwanza, mjue kenye anakula kwanza.
Matako hii nishinde kudinya mtoto wa nani wewe?
Gasia ya mwanaume.
No uko hapo bado unaombelea mbelea kuuma unataka kuuma bado.
Takataka wewe. Bab Fiona, lipa Fiona pesa yake ulitumiwa
Nimedinya hata nimesema mtoto na yeye bado uko hapo unaombelea mbelea kuuma.
Ndio huyu mimi ni Lecho,
6000 ya credit takataka na
Inakuuma bado, inakuuma bado.
nimekutumia kila kitu.
mapua zigzag.
Lecho, nimekutumia.
Mkundu wewe, mkundu hata ina nini
Inakuuma bado. Bado inakuuma.
Umeona?
gasia takataka.
Bado inakuuma. Bado inakuuma. Bado inakuuma hata nishamdinya hata nishamshalisha mtoto.
Inaniuma, itakutalipa 6000 na wache kufunga macho. Mchawi wewe takataka.
Nishamshalisha mtoto inakuuma nini? Inakuuma nini?
Kwenda nakwambia lipa huyu kwanza, lipa huyu, wachana na mimi, lipa huyu.
Move on, get over it. Get over it, motherfucker.
Foina lipwa takataka na hii mwanaume mjinga takataka.
Get over it. Mnaweza tafuta akina Foina, mtafute na akina Choina na John na Joseph. Mimi am captain, I'm here to stay.
Kwenda kajifunze kwanza kuongea Kiswahili, wacha kuniambia pa machoni na machose.
Tafuta kila mtu, tafuta hata Poskani, tafuta Poskani na Joskani na kila mtu.
Mkundu huyo. Poskani gari ya kwenda wapi?
Mkuje hapa mshikane yote TikTok mzima.
Poskani gari ya kwenda wapi takataka?
Mimi am captain, I'm captain, I'm here to fight for myself.
Wewe acha kulenga, mimi nimenyamaza.
Nonsense, matako hii nonsense.
Fungua nini, chukua, lipa pesa ya Foina
What the fuck are you?
You mafi.
Nini na sura mbaya, sura kama kiatu, takataka ya mwanaume, kwenda huko.
Penye unaonekana muonekano peke yako unanuka mafi matako hii. Nyamazia mdomo hata. This was not even about you.
Ati captain, captain wa wapi?
Listen, motherfucker, this was not even about you.
Takataka hii. Mimi utanizoea, usidhani mimi ni wale wa mama, usidhani mimi ni mabibi zako mbwa wewe.
Shut up, shut up. Nobody wants to hear about you. Let's talk about important things, motherfucker.
Mimi si mabibi zako, kwenda huko.
We don't want to hear about your nonsense. Keep shut up, shut up your mouth.
Usinifungie macho hapo, takataka ya mwanaume.
Shut up, shut up.
Unafungia nani macho?
Nobody wants to listen about you.
Takataka. Hata wewe shut up, mkundu.
Shut up, motherfucker. Let's listen about important things.
Mkundu wazi wewe, takataka.
Wacha tusikize viona matakoi mkundu hii.
Kwenda huko mkundu, mkundu windsock, takataka hii.
Nyamazisha mkundu. Unataka unaicha kama ulikuwa na shida na mimi ungekuja hapo nipigie simu.
Unaambia nani ya shut up? Unadhani mimi ni mabibi zako, you narcissist.
Matakoi mapengo ng'ombe hii.
Mimi si mabibi zako takataka wenye una control venye unataka.
Wewe valisha mtu utoe bibi yangu na hiyo mkundu yako chafu unahara.
Mimi hujainitumia pesa yoyote, umenizalisha, unanitombanga mbua hii takataka wewe.
Unahara from Monday to Sunday. Mtu mwenye unahara from Sunday to Monday.
Tupatane nikupige hiyo mapua gasia, nikuvunje hizo miguu zote hapa Nairobi, mkundu hii takataka ya mwanaume takataka hii.
Ukuja ukue matakoi, toa hiyo muharo yako hapa wewe. Enda usaidie mamako aache kuuza chipo.
Kwenda lipa 6000 ya wenyewe kwanza, umbwa.
Nitakudinyia mamako, nitakudinyia mamako na babako na watu wa kwenu wote, alafu niwasaidie at once.
Na mamako mchawi Kisii, mamako ni mchawi Kisii, na mamako ni mchawi Kisii, anavaa matambara umbwa hii takataka wewe.
Niwatoa hapa nonsense wewe. Mkundu afadhali akuwe mchai kusia asiuze chapo hata Malstadi alisema anahitajika amdinye.
Kwa unaambia nani? Mamangu anauza chipo na mamako ni mchawi Kisii, anavaa matambara kwanza kajoka joka, enda kwanza ukafungulie mamako biashara umbwa hii.
Hata anataka kusaidia Malstadi amdinye mkundu hii. Toka hapa, toa hapa, saidia mamako kwanza wewe mwenda wazimu.
Ndio ukuje utaje mamangu hapa mkundu hii ya mwanaume takataka wewe.
Saidia mamako kwanza, saidia mamako mkunduze.
Na kuambia pia wewe mamako mchawi, enda ukamfungulie biashara.
Saidia mamako mkunduze, umeombaomba hapa for 10 years.
Enda ukamfungulie biashara.
For 10 years umeombaomba hapa TikTok.
Na kuambia enda ukafungulie mamako wewe mwenye anakaa mchawi, ukamfungulie biashara umbwa hii.
Saidia mamako wewe. Mkunduze uko bado bado uko na Mazda Asela ndio unashindia kwa watu.
Yeah. Takataka hii ya nimenunua, ulikuwa taka aje mchawi wewe gasia?
Mwenda wazimu wewe, enda saidia wazazi wako wewe.
Nimenunua, ulikuwa nataka aje mchawi hii gasia ya mwanaume takataka hii.
Saidia wazazi wako wewe, mchawi wewe. Wewe saidia.
Ulikuwa unadhani mimi ni atini ya wale wanawake na kuda kunini?
Uliwa Chira wa alafu uko hapo nafikiria tutakusamea.
Si hakuna heshima na kupea mkundu.
Utasumbuka hapo, utakuwa unaombaomba matako ya umbwa.
Pasuka gasia, sura mbaya, sura mbaya wewe gasia, sura kama mbukinya takataka hii.
Utakuwa hapo unaombaomba wewe, wewe ndio uliua Chira kwanza wewe. Wewe ndio uliua Chira alafu unasema unakuwa Chira wewe, mwenda wazimu wewe.
Unaambia nani sasa wewe takataka? Unaambia nani wewe takataka? Lipa Foina, Foina, fungua mic ulipwe.
Muuaji wewe, toka hapa. Muuaji toka hapa.
Fungua mic ulipe.
Muniletea kina Foina, muniletea hata kina muniletea kila mtu muuaji wewe.
Fungua TikTok, fungua mic Foina ulipwe 6000.
Tunyamazishe mdomo tusikize Foina basi.
Fungua, sikunyamazi. Mimi nadhani mimi ni mabibi zako takataka wewe.
Nyamazisha mdomo tusikize Foina.
Mimi am not your wife, sumbua hii.
Nyamazisha hiyo mkundu yako tusikize Foina.
Mimi ni bibi yako.
Nyamazisha hiyo mkundu tusikize Foina.
Mimi ni bibi yako. Mimi si bibi yako takataka wewe.
Nyamazisha mkundu tusikize Foina matakwa hii.
Mkundu hii. Mimi usiniambie ninyamaze, mimi ni bibi yako.
Mkundu hii. Useless motherfucker.
Takataka hii umenizalisha ama umenioa?
Enda usaidie mamako. Unafikiria mimi unazaliwa penye ulio Chira wewe?
Mkundu. Kwenda huko, enda ukanyamazishe mabibi zako huko takataka wewe.
Mtoa watu ushuru wewe. Wewe mwenye unatoa watu kafara wewe.
Enda ukanyamazishe mabibi zako takataka, tupatane wewe mbua hii Nairobi.
Enda utoe mamako penye ulitoa babako kafara wewe.
Kwanza hata nisikupate hii Nairobi nikuvunje hizo miguu zote takataka hii.
Mshenzi huna mbele wala nyuma. Ndio maana una jicho moja unaangalia hivi kama kiwete.
Umezoea watu hapa sana takataka wewe.
Matako ya umbo wewe. Mimi huwezi nitoa kafara, huwezi nitoa kafara mimi mwenda wazimu.
Ukifika Kenya tena na kuvunja hizo magoti takataka, leo mapua inakaa zigzag.
Huwezi nitoa kafara mimi mwenda wazimu.
Takataka wewe. Lipa Foina.
Matako wewe, enda utoe mamako kafara.
Lipa Foina nini pesa yake 6000 mbua hii.
Nonsense. Very stupid. Leta Foina, naleta wengine.
Lipa Foina pesa yake 6000 mbua hii.
Hata leta Boskani hapa akuwe ni witness wako matako hii. Nonsense. Mimi am captain motherfucker, I'm not like you.
Mulipe, uliomba mpaka credit takataka ya mwanaume.
I'm not weak like you.
Unaomba mpaka credit kwa wanawake umbua hii, ukiwaonyesha mboro.
Mimi sifanyi tap tap. Matako hii. Mimi sifanyi tap tap kama wewe.
Unadhani alafu unakuja hapa kuniambia ati mimi ni omba omba takataka.
Ng'ombe hii, fungua hiyo mdomo yako hivi.
Foina umetuma evidence.
Uache Foina ongee. Mbona uache Foina ongee? Mbona uache Foina ongee?
Foina umetuma evidence. Rachel umetumiwa evidence.
Uache Foina ongee basi kama ako ready.
Pesa ilipiwe.
Ametuma evidence,
Aya, na mute
Uache Foina ongee matako hii.
ametuma, ametuma.
kwenda na mute, acha ni mute.
Uache Foina ongee, mbona unafungua mdomo yako?
Wacha ni mute basi.
Aya, cheers, cheers kwa vita.
Nyamazisha mkundu.
Tako.
Chai ni tamu kwa wenyewe.
Siacha mkundu Foina ongee.
Okay, nonsense. Matako hii. Kurueli.
Chai huanga tamu kwa wenyewe. Let me enjoy. Aya, Foni amenitumia.
Ah, leo nitawakanyaga. You thought that I was here to joke.
Foni amenitumia nini? Ah, hapa.
To share, share, share kwa screen, share kwa screen.
Ayayayaya, let me forward.
Everybody can see the screen.
Ah, okay.
Yeah, share kwa screen bwana, kila mtu aone.
Naweza, yes, ni share, wacha nitume kwa hii namba yangu.
Share kwa screen. We want to see everything on screen. Hatutaki vitu yenye inafichwa.
Sawa.
We want to see everything.
Ala. Wacha nitume kwa live kwa namba yangu.
We want to see everything.
Haya, sawa.
Tuonyeshe, show us everything.
Mimi hata sijui kama huyu ametairi, mabibi zake wakuja waseme kama huyu ametairi.
Wewe achana wewe mdomo bakuli wewe, nyamazia mkundu wewe, nyamazia mkundu by the way.
Takataka keyeke. Umetairi hata gasia hii ya mwanaume, unakaa kama kimatako gasia takataka hii, unakaa kama kigasia leo sura yako trapezium.
Tumeleta Foina hapa, wacha kutetea. Toa mkundu hapa. Toa mkundu hapa wewe. Nyamazia mkundu wewe. Matako hii, nyamazia mkundu wewe.
Hata nini wanawake wanakuangalianga bila pesa, wewe ungekuwa hata gasi vile ungekuwa chokora, bila pesa ungekuwa chokora takataka.
Nyamazia mkundu venye unakaa hivyo kama Maasai mwenye kama unakaa kama kinembe ya Maasai wewe. Venye unafanyisha mdomo kama kinembe ya Maasai wewe. Nyamazisha, tufungue kamera hapa tukuone venye unakaa matako hii.
Bila pesa ungekuwa chokora. Nakwambia kama ukwenda Amerika, ambia Mungu asante
Fungua kamera tukuone venye unakaa kama
Matako hii nonsense.
Gasia hii takataka wewe.
Fungua kamera tuone venye unakaa hapa ng'ombe hii.
Mkundui. Gasia kwenda sifungui mimi ni bibi yako, kafungulie bibi yako huko.
Tako hii nonsense. Venye unakaa wewe ukue bibi yangu acha wewe venye unakaa unanuka matako, unanuka mafi.
Kafungue bibi yako huko mbua hii takataka. Huyo bibi yako mwenye anakaa kunuka mdomo mbua hii.
Nisikia watu wanasema unanuka mafi. Venye unaruka wewe unaruka unanuka mdomo hata unaonekana unanuka mdomo matako hii.
Kamfungulie, mwambie kamwambia afungue makamera huko. Mimi na mimi bibi yako mbua hii Gasia hii takataka ya mwanamke.
Matako hii. Wewe ukue bibi yangu kutoka wapi nonsense motherfucker.
Kwenda huko Gasia.
Fuck off. Listen up.
Rachel, onesha evidence Rachel.
Listen up. Shut up. Shut up motherfucker. Unaongea hapo kama mamako mwenye hivyo ndio mamako anafunguanga bakuli kwangu.
Eh, mimi usini command, I am not your wives. I am not your wives. I'm not one of your wives.
Hivyo ndio mamako anafunguanga kuma yako kwangu.
Pia mama yako we, pia mama yako huyo mchawi Gasia, unashinda kusema mamangu, mamangu.
Nonsense matako hii. Wewe nyamazisha hiyo mkundu.
Pia we mamako huyo mchawi mwenye anavaa matambara Kisii.
Mushikane TikTok mzima. Mushikane TikTok mzima matako hii mkundu hii nonsense.
Mamako ni mchawi Kisii anavaa matambara pia wewe Gasia.
Mushikane hiyo TikTok mzima mwalafu mnikujia.
Takataka wewe. Unashinda kusema mamangu, mamangu nini?
Mimi ni captain.
Hakuna matusi ingine ni mamangu.
Nonsense.
Rachel, onesha evidence yenye tumetumiwa 6000.
Mnaniogopa kama shetani, mnaniogopa kama Mungu ng'ombe hii matako hii.
Tulipwe 6000.
Mnaniogopa kama Mungu, mshikane mashetani wote mkuje hapa mnikujie.
Abdul, niweke kwa big screen, niweke kwa big screen bwana. Leo mimi team master, team master.
Mniogope. Mimi I'm the one guy.
Haya.
Nonsense matako hii. Fungua hata kamera ndio ni address.
Samir, kabla niweke screenshot inaonekana that ulikuwa na, I think mwenye ulikuwa na chat naye ulikuwa unaomba pesa na akakutumia. Let me put the screenshot.
Mimi nataka uonyeshane ni namba yangu. Uonyeshe hata usipige namba. Uonyeshane namba yangu na mimi ndio nilikuwa namuomba do. Na nilimuomba do ngapi na alituma lini na saa ngapi. Don't show anything that is not true. Hmm? Uonyeshane kitu yenye ni true. Okay, sasa hiyo nani inatuonyesha nini?
Hello, kindly, my network is low and then
Ah, ah. Okay, which number is that coming from?
Imeandikwa Samir.
Sasa kuandika Samiri doesn't mean it's my number. My number is in the US.
Ndo hii nani, na hii inasoma hapa 0710 plus 25410.
Uonyeshe number. Show us the number. Show us the number.
Ina nani Foina, Fonia umenitumia screenshot.
Show us the mwambie wacha nikwambie hivi. Rachel, Rachel, Rachel,
Ngoja kwanza. Yes, yes.
Ani save hiyo namba, ionyeshane namba.
Namba ziubadilishwa Amerika. Huu ni wewe, it is you.
Wachana wewe matako ya umbwa. Rachel, Rachel, wachana wewe na
Ni wewe, si mpaka voice call iko.
Mwiti,
wewe mkunduta, nyamazisha mdomo.
Mpaka voice call iko, ni wewe
Nyamazisha mdomo.
Mwiti,
uliiba mwizi wewe.
Nyamazisha mdomo wewe matako.
Mwiti,
Muombaji wanawake pesa.
Hiyo nataka sinyama wewe Abdul, sinyamazishe mkundu matako hii nyamazisha.
nani? Rachel,
Rachel,
Yes,
Rachel,
Rachel, mwambie
yes.
Rachel, na ndo hii namba hapa.
unsave. Unaona ukiunsave mtu, unaona ukiunsave mtu inaonyesha namba yake.
Hapa nimereply hello. Unaona imeandikwa plus 254710.
Inaonyesha, nataka aonyeshe namba yangu.
Ndo hii. Rachel, umeisoma hapo?
Unsave.
Aya, wacha nitaweka one by one ndio mupate namba.
Unsave, alafu akupigie screenshot. Ah, ah, hakuna one by one. Kama namba yangu ichaonekana hapo, don't show anything that that's not my number.
Na ndo hii inaonekana hapa.
Iko wapi?
Rachel, the number is 0710 91 8887.
Iko.
That's the number.
0710 mimi sina namba.
Inaonekana hapa.
Mimi sina namba ya Kenya. Hiyo namba ya Kenya, what Abdul, weka hiyo namba ya Kenya ujaribu
Jesus is Christ.
Huyu mwenye alimvoice call ni nani?
kutuma.
Huyu mwenye alimvoice
Ah, wewe
Ni yeye
call ni nani?
tutulie.
Kama
alinipigia, ni yeye alikuwa ananipigia.
Rachel tutulie.
si ni wewe mpaka sauti yako ikasikika kwenda.
Rachel, Rachel, wewe Prince Mwiti situlie wewe mwanamke. Situlie hii mambo ikuhusu wewe. Situlie wewe, usitulize mkundu.
Usinitulize, mimi nimekwambia mimi si bibi yako, usinishautie, usinishautie mbua hii takataka wewe.
Tuliza mkundu wewe mwenda wazimu nonsense. Matako hii mimi huwezi niingilia. Wacha nikwambie I came here.
Usinishautie, nimekwambia mimi usinicommand, usinicommand.
Abdul, Abdul nimekuja hapa Florentina, nimekuja kuongea na wewe kwa heshima.
Gasia si life yako ama ya bibi yako takataka wewe.
Abdul, nimekuja hapa kwa sababu ya lazima, sitaki
Usinicommand mimi,
Samir
personality.
usinicommand.
nyamaza, Mwiti amekuja, Mwiti ni rafiki
Don't command me.
Nimekuja hapa kwa sababu ya heshima ya Abdul Matako.
yangu. Kama wewe
Shauri zako mimi
Nimekuja
Samir,
usinicommand,
mtupata hapa.
nimekwambia usiweke feelings wewe,
don't fucking command me. Kwani umenilipia dawari
If you want to show,
usiweke
takataka wewe?
show my number.
feelings.
Mimi sijasema mfiche namba yangu. Onyeshana namba ya captain ya kitext.
Hapana, kama uliiba pesa, uliiba pesa Captain Samir, nimekujua
Matakoi Abdul.
Abdul, Abdul,
unasotanga.
Rachel, Rachel,
Tafadhali lipa deni za
Yes,
Rachel.
wenyewe, wachana mimi. Abdul
yes.
Ukionyeshana waambie wakutumie yenye ichaficha namba yangu.
nimesema ni mute. Mwiti, Mwiti, hebu endelea.
Ukionyeshana uonyeshane na namba
Mwiti,
Uliiba, uliiba pesa.
yangu. Kama ni ya Kenya, kama ni ya US, kama ni ya nini, onyeshana na namba yangu.
Okay.
ulitumia namba ya Kenya, Samir. I'll not even shut up again.
Hiyo namba ya Kenya onyeshana nayo tujue ni ya nani.
I'm sparing you. Hebu wait a minute and don't yell at me.
Okay, Matakoi, wewe mwanamke, onyeshana hiyo namba ya Kenya ni gani?
Usinishautie na ulisema wewe si baba yangu. Usinijaribu kunishautia mimi. Mwanamke ni nani?
Tuonyeshane. Ah, ni sawa, ni sawa.
Mwanamke ni nani?
Mimi siwezi pishana na huyu mwenda wazimu.
Usinifungie macho hapa kama kipofu na usinifungie macho mimi kama
Sitaki kupishana na huyu mwanamke.
Pia anafaa tandikwe na
kipofu, Captain Samir. Umenisikia?
Rachel, Rachel,
wanawake, heshimu wanawake.
Wewe, mimi ndio nilikuwa
Yes,
Utandikwe na wanawake
Rachel,
nimewakwamia, know what I'm saying?
mbwa hii uvunjwe
I'm not
Rachel,
hizo miguu zote.
stupid as your wife.
yes,
Rachel,
Ndo uheshimu
Mimi si mjinga kama
yes,
mwanawake Gasia.
Rachel, Rachel.
yes, yes.
usinijaribu. Usinijaribu, Samir.
Wakikutumia voice note, waambie wakupatie namba hiyo yenye nilituma nayo ya Kenya, tujue huyo mwenye alituma ni nani.
Umesomewa namba Captain Samir,
Watu wa TikTok
Fonia, uko na
umesomewa namba hapa.
wapate, watu wa TikTok 2.6 wapate hiyo namba.
noise vote, uko na voice note, voice note.
Rachel Otuoma, Rachel
Yes,
Hiyo namba tunataka tujue ni gani.
Otuoma, let me give you the other side of the story.
yes.
Mimi ndio nilikuwa PA wake, sawa. Kila mtu wa mute, mimi niongee. Na Samir, kindly don't address me with no respect because I'm not your wife, okay?
Wacha nikwambie wewe matako, you cannot address anything because
Okay, thank you. Thank you, Abdul. Usinizimie zimie hapa hivi macho kaa kipofu mimi nikiongea. Recho, hii ndio namba yenye alitumia, sawa. Namba ni 0710 91 888 7. Haya, tutoke hapo. Ilikuwa exactly saa 9 na dakika 58 Lebanon time, which is saa 10 na dakika 58 Kenya.
Right. Let me say this, let me say this, let me say this. Let me say this.
Abdul, nimitie uchokora. Umbwa. Utashinda hapo ukikata watu short kwa nini? Akaniandikia message akaniambia have sent, akanitumia pesa za kubuyia watu breakfast. Okay? I was sending everybody 250. Nikatumia watu 19. Akaniandikia message akaniambia rudi hapa.
Hapa mwizi.
Ebu rudi hapa Samir, si ulini address?
Nini?
Mimi si Gilo.
Rudi hapa.
Ulini address na huyo mwanamke wako mkijifanya venye sijui mko na diplomatic certificate nini.
Rudi hapa mwizi, unatoroka nini? Si ni Osoro, jina inaleta Osoro ya hiyo M-Pesa.
I'm not that woman. Please.
Osoro, it's you, Osoro.
And spare me the crap. Mwiti kidogo nikusomee hiyo message.
Osoro, ain't you?
Mwiti, Mwiti, a little bit please, I beg you. Abdul, he wrote me a message akaniambia aje, nitumie Joffrey 5000, sawa. Nikamwambia sina namba ya Joffrey. He sent me Joffrey's number. This is the number. Na tulikuwa na Joffrey guest, tulikuwa mimi na huo chura wake na Joffrey. Sawa. Haya, namba ni 0745 ya Joffrey, 82 24 37. Nikamwambia do nimebaki nayo yako haifiki 5K. Akaniambia use from your M-Pesa, I'll refund. Abdul, I have worked with this motherfucker for the last 5 months na hajawahi niibia mimi. Sawa. Au rudisha do nikatumia yangu. Juu bado atanitumia do ya kutumia watu breakfast. Okay? Nikamwambia unless niambie sister yangu ani withdraw from bank ndio nimtumie, otherwise he has to wait. Akaniambia mtumie sahi na usitake Gilo. Ah, simwiti Gilo hadi huo chura wake ajue. Sawa. Haya, nikatumia Joffrey 1200 kwa hiyo namba nilitumiwa. Akaniambia na arudi hapa, sijui mbona anashuka. Hayae. Nilikwambia tutapelekana na wewe, ulikula Mkikuyu mjinga wewe umbwa, na unafungua live kuni address. Akaniambia nikitumia Joffrey hiyo 5K anairudisha in the next 30 minutes. Akaniambia mamake amempigia simu anahitaji 5K na nisi-involve huo uruchepe wake. Anafungulia nani live? Mimi si wa rika yake. Haya, nikamwambia ni sawa, where am I getting the 5K from? Abdul, mi kusikia mamake ako kwa chemist. The Lord knows. Nikapigia beshte yangu ako Oman. Nikamwambia nitumie 5K, nitumie mama ya Samir na anaturudishia. Nikatuma. Sawa. Hiyo pesa nikaituma kwa 07, acha nikwambie. Nikaambiwa ni ya hiyo namba, nikaambiwa ni ya daktari.
Wewe Feli, wewe Feli, wewe Feli.
Wewe
Ukiongea
0706.
unyamaze venye
Toka
usiniongelelea mama yangu.
umepanda hapo
hapa wewe na hizo
Wewe Mwiti, wewe
na matako yako zigzag.
madiplomatic passport zako wewe. Don't come to address me and you cannot even address me in English.
Unyamaze na venye umepanda hapo kwanza tusikie story na matako yako zigzag. Unyamazie hapo kwanza.
Acha nikae na matako yangu
Bloody fucking.
Wewe
kende
Unyamaze kwanza tusikie vile tunaambiwa kwanza, usije kutupigia makelele.
uliniambia niko na matiti zimehang na hujanyonyesha, na ungekuwa umenyonyesha na unakuja hapa kuniambia niko na matiti zimehang, wewe mwanamke ukinifungulia live.
Mbwa hii.
Mimi nimenyonyesha mtoto na maex wangu watatu na wewe hujanyonyesha na uko na matiti imefika kwa magoti kumaraga dwe mala ya vajo shuka wewe ibirisi mkongwe.
Kuwe nayo ni yangu.
Umbwa wewe. Nyenye na unanivutia hapo malips zinaweza vuta maiti kwa shimo umbwa bombo clat.
Inakuhusu nini? Tako Mwiti wewe na wewe wachana na bwanangu mkundu wewe.
Abdul, hii ndio namba nilituma hiyo pesa.
Bwanako wa wapi umbua hiyo?
Yeye.
Bwana ni bwana ama ni
Ni
Abdul, hebu nidropia
kifagio
wangu na sio
huu chura nimalize
takataka illiterate.
wangu.
kukusomea
Mkonyi
Mtafanya vile mnataka,
message.
wote wawili ni wajinga wawili gasia.
bado ni wangu mbwa.
Yoni wewe ni bwana uko
Abdul, unaweza
Takataka.
na ama ni gunia takataka hii.
nidropia huu chura nimalize kusoma message. Sasa ukanifungulia live
Kĩbungo
Hiyo ni gunia ya viazi
we msiwa.
wĩka mũtumere yume kĩongo kĩoro.
unaita bwana takataka hii. Kwenda huko usiniongeleshe Kimeru mimi umbua hii gasia. Kwenda huko na bwanako.
Haya.
Kuongelesha umemtusi na Kimeru nikisikia.
Bwana kikaragosi umbua hii. Utawachwa kama wengine umbua hii, utakuja kutulilia hapa takataka ya mwanamke.
Nitamsupport kumanyoko hii takataka yetagana nyoko mbwa.
Takataka ya mwanamke. Ulienda kuacha mtoto wenyewe Kisii akapata depression umbua hii gasia hii tumeolewa.
Enyuma
Unashinda huku ukijitusi na hata you
Kwenda.
Nimeolewa wewe Selina wewe.
cannot construct an English nini.
Kwenda
Una hata
Kijiita kulia ngoja
huko,
huwezi ongea
ukichikwa kiembe ya
peleka huko ujinga
Kisungu na unataka kwenda
bwana yangu
bloody
US wewe wewe.
takataka na hiyo 5K
Kwenda.
Sawa Abdul.
hakuna ng'o nyamba TikTok.
Usiniambie, huwezi niambia kitu wewe gasia hii.
Nyamba nyamba mpaka unyambie mamako kwa uso.
Recho Otuoma, hebu tudropia huyu maiti.
Kwenda pia wewe kaambia wewe mamako pia umbua hii gasia.
Mama
Enda kwanza mkajenge
Recho Otuoma, tudropia huyu maiti
mama gani? Uko na nini wewe
mama Samir huko nini?
tumalize kenye tunafanya hapa.
mbwa hii? Uko na
Kajenge baba
Acha kushinda
nini wewe Mwiti?
Samir huko
kibirisi rat. Enda
Uko
kwanza nyumba
ukafunge matiti bra
nayo nini wewe?
mbua hii ndio kuja uni address takataka.
wewe umbwa. Enda ukafanye BBL ya matiti.
Nitakuaddress.
Nakwambia enda kwa mama, enda nini kwanza hata urogewe huko Kisii penye ulienda umbua hii.
Unamtusi hadi na Kimeru nikisikia kwenda uko umbwa kumanyoko takataka.
Urogewe huko ukue kukue nini ukue na macho tatu umbua hii.
Acha nirogwe, acha nirogwe.
Huko penye ulienda Kisii Kupeleka nini takataka hii umbwa hii.
Enda utolewe
Hebu unikome wewe, unikome wewe umbwa ghasia takataka wewe.
Unatukanana aje?
Mimi jamii sitaki kukutusi wewe Jilo. Mimi natukana Samir juu alinitusi. Hebu niache tafadhali.
Mbona sasa wananiongelelea hawa? Mbona wananiongelelea?
Niache bwanako, mimi ndo nimemshika.
Kama ni bwana yangu ongelele bwana yangu,
Nimechana charaza bwana bwana Ghasia takataka.
Juu pia wewe ulitufungulia live, ulitufungulia live.
Bwana Ghasia takataka hii umbwa hii.
Shut up. Don't pretend to be holier than thou.
Ghasia.
Ulitufungulia live na sahii hata mjalipa bishop wa harusi. Abdul, let me continue. This is the number that I sent money nikiambiwa ni ya mama yake ako hosi kwa chemist actually, 0706 61 36 68. Ilikuwa inaleta Dinda Mwemba, akanambia that's the number of the doctor. Haya, nikamwambia ni sawa. Akasema, nikamwambia nimepata 1500. Akasema, "So we are remaining with 15?" Yes. Nikatafuta, nikatuma. Akaniambia ndia transact pesa he must have lazima atop up credit ndiye atume nini pesa. Nikamwambia, "So what should be done?" Akaniambia nitumie Joffrey 2600, which is $20, atumiwe credit. Abdul, I sent the money two times, 2600, 2600. Akaniambia Joffrey amemblock. Nikamuuliza, "Joffrey amekublock na ako live?" Sawa. Akaniambia, "I don't know what is happening, but I believe he's going to send." Akanitumia tena namba ya Joffrey ndio nitume pesa ingine, 0745 822 437. Ilikuwa inaleta Joffrey Okiembe. Okay, nikatuma 2600.
Wewe sio mimi hapo, watu mnafikiria ni mimi.
Mi niliambiwa ni wewe Joffrey juu ni wewe tulikuwa na wewe guest.
Hakuna alikwambia mimi nitumiwe hiyo namba, sikai mnajua namba yangu.
Haya.
Wewe wacha niwaambie nani kabla hujaendelea.
It's okay.
Najua unaendelea.
It's okay.
Wewe ndio ulishikanisha ni Joffrey mimi. Najua uliyemwandikia kwa inbox. Kwani umetumia Joffrey pesa? Hiyo 10,000.
Exactly, juu nilimuuliza Joffrey, mimi nilimuuliza aje so innocently, how comes unatumia Joffrey pesa kwa live na unasema alikula the other dollars, you see, na bado hujalipa madeni za wenyewe?
But yeye ndiye alinitumia pesa 10,000. Kwani ulienda kumuuliza? Ulikasirika vile alinitumia 10,000.
That was my question to him, 'cause someone recorded him kwa live akikutumia do, and I'm like, anakutumia aje pesa na hajalipa hizi madeni za wenyewe za credit, of which hiyo credit imefika 26,000? Kwa nini akuje kukopa do ingine na anasema wewe ndio uko na ulikula hizo $70 za kwanza? Unanielewa? Na mimi aliniambia ni wewe juu ni wewe tulikuwa na wewe guest. Unaweza kumbuka Sunday date 17 tukiwa na wewe na bibi yake? Ukamwambia Samir, nitumie pesa yangu.
But sio wewe ulinitumia, ni yeye alinitumia 10,000.
Sasa mimi nilijua ni wewe unatumiwa. Okay?
Wewe ulikaa kwani amenitumia pesa mpaka ukamwandikia inbox.
Sasa hiyo ndio namba yenye nilikuwa natuma. Geoffrey Okiembe.
Joffrey ni Nyambaga Feli. Joffrey Nyambaga.
It's okay, it's okay, Mwiti.
Mi sio hizo majina unasema.
I'm just reading to you the names plus how I was being told. Mwenye ananiambia ni nyamaze, ananiambia ni nyamaze uongee. Mkundu firimbi wewe kumarage, enda ukalale maiti wewe.
Tuende nalo, Feli.
Enda Montezuma, ui. Unaninyamazisha nini na siwe nilitumia pesa? Are you Captain Samir? Haya, nikatuma ya pili 1300 to the same number, Geoffrey Okiembe. Nikatuma 300 to the same number, ndio sasa ifike 1600 yenye alikuwa anasema sasa sijui ni $10 ndio abaiwe credit. Hakutuma credit, okay? Ndio akanambia sasa Geoffrey amemblock. Nikamuuliza, how did Geoffrey block you yet he's on live? Okay, tukaendelea, akamaliza siku kama 3 hanijibu, amenyamaza. When he came back, he came back and told me aliacha simu kwa gari. Nikamwambia aje, are you aware that mimi kama Feli unaniharibia jina kwa watu nilikopa pesa? Abdul, if it takes you getting on live tomorrow and me coming with everybody that I borrowed money, I'll do it. I'll do it. I swear to you by my father's grave. Kila mtu niliomba do, Abdul.
Joffrey, Joffrey nikuulize hiyo siku, so ilikuwa kwa live stream yako. Joffrey, ni ukweli huyu dem alituma hiyo pesa, alitumia pesa? Joffrey alikuwa hiyo siku kwa hiyo live?
Kwa hiyo siku huyu demu mimi hakutuma tukiwa na yeye.
Oh, ilikuwanga nini wewe kukua akituma akitumia pesa zake?
Hiyo sio hiyo Sikuwa mimi siku yenye tumekuwa tukiwa na huyu ni hii siku yenye Samiri mwenyewe amenitumia pesa, huyu demu akajamu, kwa nini imetumiwa pesa mingi hivyo?
Si hiyo siku Joffrey venye alikutumia do hiyo siku mimi sikujua. Hiyo Sunday ya date 17 venye ulimwambia ako na pesa yako wakiwa na huyo bibi yake, ndiye aliniandikia message akaniambia nitume sasa kwa hii namba yenye nasoma mimi nikifikiria ni yako. Na akaniambia bibi yake asijue.
But yangu inajulikana hapa online.
Sawa, ile siku yenye tulikuwa mpaka na Cindy, umekumbuka? Tulikuwa mpaka na Cindy kwa guest.
Nakumbuka.
Yes, that day.
Wachaneni na Samir tafadhali, huyu dem ni muongo.
Hey guys, this is not
Wewe kwenda huko exashawo exashawo, enda huko hivyo, kwenda huko na hiyo Samir wako, birds of the same birds of the same feather below flock together, kwa sababu yeye ni exashawo kama wewe, venye kuna wanawake kwenda huko mbuai gasia tumwachi gasia ye akitukana unakuanga kutumwambia tuache gasia hii kwenda huko venye anapenda wanawake ndo unapenda wanaume umbuai kila mwaka uko na wanaume 10 takataka hii kila mwaka uko na wanaume 10 kama yeye gasia hii takataka.
Jina ya kwanza yenye alisema tinatoka Samir sio Samir, ni jina ya msichana, ni jina ya dem. Nimetuma bob, nimeona ni dem. Kumbe ni Baba Junior kuok. Wewe suzae hata ndio uende ukaaddress Baba Junior ng'onyi punda. Wachaneni na Baba Junior, huyu dem kwanza ni muongo. Akuje na real account, mbona kuna sudo ng'onyi kuok. Olund ng'ech. Pier punda, huyu dem ni muongo.
Ukila nini unabadilisha wanaume umbuai gasia hii kwenda atumwachi atumwachi pia we ng'onyi beru ng'onyi zebra ng'onyi zebra umbua hii takataka hii ng'onyi zebra blalidia kaeke mwiko kwa nini kwa mkundu umbua hii kaeke mwiko kwa mkundu umbua hii ukamuonyeshe huko gasia hii takataka hii ya mwanamke.
Hiyo namba si yenye anasema ni ya Samiri inatoa msichana. Ng'onyi punda ulundu kuwa kuchi. Enda ukazae. Nani Samir ni man and a half, he can give birth. Wewe unadinywa mkundu. Unadinywa mkundu, wachana na Samir ni Baba Junior. Ng'onyi kuok. Olund ng'ech.
Atumwachi akitutukana si watu atumwachi leo mbua hii leo atajua ataona moto gasia mwizi yeye mwizi yeye atarudisha pesa, atarudisha hiyo pesa umbua hii.
Wewe umezaa mgani hapa TikTok? Unajua kuaddress wa baba wa watu ng'onyi kuok, si uowe. Uko na mamilioni na hata kuoa uwezi. Oa! Oa, nakwambia oa, oa.
Mwambie atarudisha hizo pesa gasia ya mwana.
Oa kuok.
Enda ukanyonge na yeye bloody fool takataka ya mwanamke.
Wachana na Baba Junior Olund ng'ech. Story cooked.
Pia wewe enda, pia wewe enda bloody idiot.
Cook story. Nyi pia mmeweka hizo akili zenyu mnasikia sijui huyu Feili. Si akuje na akaunti yake na kamera tumuone. Ndio tumuamini.
Alituma pesa. Mimi I believe Feli.
Akuje na kamera.
Kwani Feli ni mjinga akisema alituma
Nikuje unyonge na mimi uniweke venye unaekanga miko kwa kuma we msichana.
mwiko akuweke kwa mkundu venye anekanga mwiko na makasi kwa mikundu.
Hebu nikome wewe, enda ukauze kinembe kama umetulia Cindy. Cindy, don't make your life, please, you're my fellow woman, kindly. If you don't know what is going on, kindly shut the fuck up.
Kanyaga Feli backup, niko na wewe mpaka mwisho.
I beg you. If you don't know what is going on, because hata wewe that Sunday at day 17, if you come here with your message ya M-Pesa, ulitumiwa 3000.
Kanyaga, kanyaga Feli backup. Kwanza hata nikufollow baby girl. Kanyaga.
Hapa vile nakaa Abdul, tukienda polepole hapa venye nakaa, hamtaki kujua ukweli, mnataka ku gang up against Samir.
Usiniaddress mimi.
Mngekubali tu huyu dem aeleze polepole.
Wewe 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 Rafmuli tuna gang up against Samir.
Ngoja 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 kidogo, ngoja tu kidogo. No, no, that's what it looks like.
Wewe unataka pia nikutusi. Nikutusi Raf.
Yeah, it's okay. Good. Go ahead.
Mimi sitaki kukutusi. Mbona unasema tuna gang up against Samir?
Yeah, I'm saying you are all ganging up kwa sababu gani? Sikiza, huyu dem ameambiwaje? Hii namba Abdul anaweza call, hata wewe mwenyewe unaweza call ukajua ni ya nani. Kitu ya pili amekuja akasema huyu jamaa anaitwa Geoffrey Kende. Of course Geoffrey alikuwa hapa juu, haikuwezekana. Unaelewa? Let us all. Matusi hakuna mahali hata unaweza nipeleka matusi, bado niko Amerika mzee.
Yeye akitutusi amekuja mjuangi kuna konga na matusi.
Unaelewa? No problem, zimeisha, si ameshuka.
Yeye akitutusi.
Rafo.
So hii kitu iko hapa, kitu iko hapa, huu dem, wacha niwaambie kitu, hata mimi nikiwa chokora hivi nilivyo chokora hapa, 6000 not unless ikuwe dollars. Si kitu ya kushinda ati Abdul, inashinda, inaweza shinda, inaweza shinda.
Ona, Rafo, can you stop counting the 6,000 that was sent by phone? Excuse me, Rafo, let me cut you short a little bit.
Now tueleze pole pole. Yeah, tueleze pole pole.
Kwa nini au hesabu hii ingine 20?
Okay, go ahead now.
Because the whole total amount is 26,000 na yeye mwenyewe akaniambia nimfanyie hesabu ya pesa zake.
Haya, tupeleke haya, tupeleke.
Wait a little bit, Rafo. Kidogo tu.
No, tupeleke na mtaratara tuelewe basi. Tupeleke na mtaratara tuelewe basi.
Thank you. You should have done that.
Yes, that's no, that's the way I am a judge.
Utulie usikize.
That's the reason I'm a judge.
Thank you.
Tueleze na mtaratara sasa. Thank you.
Thank you.
Yes.
Haya. The other money nilituma was from, yeah, the same number, Geoffrey Okiembe, and that was 1000. Abdul, I hope you still doing your math. Haya.
Ueleweki. Tunapiga namba ama tupigi pia ama nikugeuke.
Namba zenye zote nimetuma Mwiti ndizo hizo ninakusomea.
Unatuma namba tupige ama tunatumi na tupimi namba.
Si hizo tatu zimekuja Geoffrey Okiembe, si ndio?
Tuambie nani mambo ya kuhesabu pesa tunajua okay, ulituma pesa haya tupiga simu tusikie kama ni Samir ama ni mtu mwingine.
Okay, okay. Okay, Mwiti, kumbuka hapa kulikuwa na demo ilikuwa Foina, sijui Fonia. Foina. Foina ametupatia namba pale juu.
Raf Zidadi, si utulie, mimi ndio niliweka Samiri na Fonia kwa call moja, na si utulie usikize story yote tafadhali. Si I'm the one that kept them on the same call.
Wewe umesema ni PA, wewe umesema wewe ni PA wa nani? Wa Fonia ama ni PA wa Samir?
I was his PA.
Okay, so we kesi yako unadai Samir.
Uko na M-Pesa statement?
Uko na M-Pesa statement?
I have all of them, Mwiti. Niko na zote, Mwiti.
Okay, then screenshot the M-Pesa statement uone jina kama ni yeye.
Okay. Screenshot tutupatie. Eh.
Yeah. Leta screenshot M-Pesa statement.
Wewe ni PA.
Unajua sasa unasema nilimtumia, tunajua je ulimtumia.
Yes. Nilitumia. Screen ziweko hapo juu na Rachel venye ametokea
Anyway, si ati mabanishi, bado si ati namtetea pia yeye ni huyo Samiri ni ng'ombe gasia takataka.
No. Tunataka kwenda wacha twende nalo.
Kwanza Huyo Samiri nikimshika Kenya nitamvunja magoti gasia na nimkate hiyo makende zake gasia ya mwanaume. Mimi kwanza nikimpata Nairobi nitakata hizo makende zake mbwa hii. Hata kanyage hii Nairobi tena.
Hiyo nayo ni uongo, Mwiti.
Mbwa hii.
Hiyo nayo ni uongo.
Ongoja ajaribu akanyage hii Nairobi.
Hizo statement ziletwe
Ataona.
Hiyo ni uongo nayo. Hiyo nayo ni uongo. Wacha chocha.
Haraka. We want to see them very fast.
Ako na zangu.
Very fast.
Mi nishatumia Recho zangu.
Tuwe ukweli, guys. Yeah, tuweke statement, Recho aweke hapo juu, Abdul weka mtu hapo juu, tuwekewe statements, tuendelee, alafu namba iconfirmiwe, there's a way to confirm kama namba ni ya mtu fulani. Unaelewa? Tutoke hapo. Alafu hakuna kitu kibaya kama sisi wote tunalemea upande mmoja. Let us tukue at least tuone justice venye iko. Sawa sawa. Kutukanana tutatukanana, hakuna mahali matusi hata kutoka hapo simu tutaenda kulala. Wewe mwingine utaenda kulala, Samir utaenda kulewa, but ukweli julikani. 6000 Kenya shillings si kitu ya kushinda Samir, that is less than $5. Wacheni niwaambie ukweli, ama $10. So tuendeni tu na ukweli. Hii ni kuharibia tu mtu jina and other stupidity ambayo tunaendelezaga huko mtandao wa kijamii. Twende nalo, tupatie, twende nalo. Chukua microphone nani? Twende nalo. Ako wapi?
Yeye akiharibia wengine jina umwambiage aache kuongea, aache kuharibia wengine jina.
Niko hapa, ndiye atumie Rachel.
Akianika uchi za wanawake huko left, right and center, umwambiange awache kuharibia za wengine, lakini sasa anaharibiwa jina.
You should be the last, you should be the last person kusema uchi za watu.
Kwa sababu ni gifter wako. Kwa sababu ni gifter wako. Kwa nini unasema tunamharibia jina? Yeye ameharibia mpaka msichana wenyewe anabenta maisha.
Nakwambia,
Akienda kumpatia mamimba akaruka. Akaruka mimba za wenyewe. Unakuja kutuambia tumemharibia jina.
No, it's okay. It's okay. No, nakwambia Namtandikaga Samir, namtandikaga kama mbwa koko, na wewe you are the last person kuambia watu ati wanaanikaga uchi za watu.
Jina gani anaharibiwa?
Makende yangu ni wao kwanza kuanika. Bullshit.
Na ni mimi nilianika wapi? Oh, ile makende yako iko kwa kitovu ndio niliambia nilianika.
Wewe, tuwe koma.
Mimi si niliipata huko Telegram. Si nilipatana nayo huko Telegram. Mimi nilianika wapi?
Na hiyo si hiyo si makende ya
Si mimi ndio nilipaweka makende yako huko Telegram. Nikapata mimi ndio nilikwambia utumie wanawake.
Na hiyo si makende ya mwanamke.
Mimi ndio nilikwambia utumie wanawake.
Hiyo si makende ya mwanamke.
Wale ule uliza ule mwanamke ulitumia.
Nakwambia, na hiyo si makende ya mwanamke.
Nakwambia uliza ule mwanamke ulitumia. Mimi unaniuliza swali gani hiyo sasa?
Na hiyo si makende ya mwanamke. Hiyo si hiyo si makende ya mwanamke.
Mimi nakwambia wewe ulize ule mwanamke ulitumia hiyo makende ndo akanitumia, mwambie muulize swali, usiniulize swali.
Koma. Focus, focus, bullshit, focus. Aya, twende nalo. Ehe. Tukipata Samir tamkata. Utamkata wapi? Ehe. Twende nalo, tuwekee hapo juu. You are the last person kusema hivyo. Twende. Ehe. Tuwekee Cindy, panda hapa juu.